Simulizi yetu inaanzia katika nchi ya Marekani katika pori nene. Anaonekana mtu mmoja aliyekimbia mbio za farasi kumkwepa simba, mbio ambazo dhahiri shahiri alikuwa anakimbiza uhai wake. Alihema akiwa anatoa ulimi kana kwamba ni mbwa aliyekuwa amekimbia umbali mrefu. Unaweza usielewe masaibu yake, lakini shuruba lake miguu ndo mtetezi kwenye domo la mamba aliyechanua tayari kumuua. Ni kijana wa umri wa miaka 24 tu. Anaonekanika akiwa anavuja damu kichwani na nguo zake zikiwa zimetapakaa damu. Unaweza kujiuliza katika msitu anafuata nini mwenyewe na usipate jibu, na ni nini kilichomzuru. Usijali. Ndani ya msitu huo aliandamwa na kundi la watu wengi waliovalia mavazi meusi fulu wakiwa na risasi. Watu hawa dhahiri shahiri hawakuwa na haraka kabisa na windo hilo. Miksa ile iliyokuwa na watu wenye asili ya Afrika na wazungu walicheza mchezo huo wa kumuwinda kijana huyo. Hawezi kutuponyoka huyu mtoto wa malaya, nyepiteni kule. Kwa Kiingereza alikuwa anaongea. Moja kati ya jamaa ambaye alionekanika kama ndio kiongozi wa kikundi kile alikuwa ametoa amri kwa lugha ya Kiingereza, kisha wakajigawa. Hello Maz, where are you? Walizidi kumsakanya katika machaka kama wanawinda mnyama aliyejichimbia kwa kitoweo. Sauti zile na hata hatua zao zilizidi kumtia hofu yule kijana mwenye asili ya Afrika. Hofu ilizidi kumshamili. Nani amsaidie? Poli halina mtu wala hakuna nyumba jirani. Kila dakika ya mchezo alizidi kujichimbia shimo baya la kifo. Nani amsaidie? Kwani kile kichaka kilifunika kwa eneo kubwa kiasi si rahisi kwa haraka haraka kuonekana. Mungu wangu nisaidie. Mungu nisaidie. Aliongea kwa lugha ya Kiswahili tena akiwa anatetemeka mno. Kisha akavuta pumzi ndefu kwa kipiga hesabu kali za kuhama pale alipokuwa amejificha amie sehemu ambayo inaweza kuwa salama zaidi, kwani mbele pale alipokuwa hapakuwa mbali na kile kikundi cha watu wenye roho mbaya. Namna yao ya utafutaji ndio ilikuwa inazidi kumtia hofu, kwani kwenye vichaka vidogo walipiga risasi tu. Sasa akaanza kunyara taratibu kujiondoa kwenye kichaka kile, huku wale jamaa wakisogea taratibu. Hawakuwa na haraka, huenda waliujua msitu huo vizuri kabisa. Kijana huyo mapigo ya moyo yalizidi kumtoa jasho na damu, macho yakazidi kumtoka kila hatua za wale watu walivyokuwa wanazidi kumsogelea. Kilichomjia kichwani mwake halisi ni maamuzi sahihi, kwani ni wazi alijua kama watamkamata hawawezi kumwacha salama. Bora afe akijaribu, hilo ndilo kosa alilofanya. Mungu nisaidie, aliamua vile, kisha hakutaka kusubiri kufa. Alinyanyua taratibu na kurudi kinyume nyume, akajificha sehemu ambayo ingelikuwa na usalama kwa angalau. Lakini wakati anarudi nyuma kidogo hivi asijue maskini akavunja mti mkavu. Hiyo ikawashtua wale wahuni haraka sana, wakaanza kufyatua risasi kama mvua kuelekea huko waliposikia ile crack ya ule mti mkavu. Baada ya dakika zisizopungua 5 za mvua za risasi, ndipo kiongozi wa kile kikundi akazuia. Ni ujinga gani ambao mnaofanya? Yaani mtu mmoja tu ni ujinga gani mnaofanya? Yaani mtu mmoja mnapiga risasi zote za nini? Alifoka kisha kama ametulia na kuongoza njia kuelekea huko ambako alikuwa analenga shabaha zao. Maskini kijana wa watu alikuwa amepigwa jumla ya risasi 3, risasi moja ya mguu, nyingine ilipita begani na nyingine ilizama tumboni. Licha ya risasi zipatazo 3 kuzama kwenye mwili wake, lakini kijana huyo bado aliendelea kujivuruta ili kusudi ayaokoe maisha yake, lakini wapi, hakuwa na hiyo nafasi tena na alikuwa amekwisha chelewa. Kile kikundi kilimfikia. Tafadhali msiniue, tafadhali, akiongea Kiswahili. Huyu mpuzi anazungumza nini? Kwa Kiingereza mmoja aliuliza. Tafadhali nahitaji kurudi nyumbani, kama kazi nimekosa, mniachie tu nirudi nyumbani, nina familia. Kwa Kiingereza wakacheka kwa kebehi. Kwa hivyo unahitaji kurudi kuiona familia yako? Yule kiongozi alichutama na kumtupia swali kijana yule huku akiwa anamkagua uso wake kwa kupindua na bastola. Ndio, ndio, alipapalika. Yule jamaa alisimama akawaambia wenzie, mabwana anahitaji kurudi kuiona familia yake. Mbaya sana hawezi kuiona familia yake, la familia yake itamuona yeye. Wakacheka. Jamaa akakoki bastola na kisha akamfumulia risasi nyingi sana kifuani yule kijana, hali iliyochukua uhai wake sekunde za kuhesabu tu. Nimekupa ruhusa, nenda kaione familia yako, mtoto wa kahaba wewe, alisema, kisha wakaondoka. Kumbuka yote haya yakiwa yanafanyika, kuna moja ya adui alikuwa anachukua mikanda ya kurekodi na kundi hilo wote walikuwa katika maski usoni mwao, hivyo haikumpa nafasi ya kutambulika hata kwa majina. Mara baada ya kufanya yote hayo, lile kundi likaondoka, huku yule anayerekodi akifunga zoezi lake. Kutoka huko moja kwa moja tunarudi Tanzania, Isimani, Iringa, Tanzania. BRAVAN, BRAVAN, Sauti ya mama ikanifikia ndani wakati ambao nilikuwa natafuta flash ambayo kila nikifikiria kuangalia tukio la mwisho la boxing la kaka nakosa muda. Lakini siku hii nilidhamiria mpaka niuone huo mkanda wa kaka yangu aliyefariki miaka miwili iliyopita akiwa ulingoni akipambania mkanda. Kama sikumsikia mama vile, lakini hasha, nilikuwa nimemsikia vema, lakini kutokana na kwamba nilikuwa niko busy kutafuta kwenye drawer la kabati zipo mbalimbali sikuiona kabisa. Kiundani nilighadhabika, nikatoka mpaka sebuleni ikiwa nimefura kwa dhahili. Hisia zangu zilikuwa zinaniongoza kuwa mama ndiye ambaye alikuwa ameichukua flash ile, kwani kila mara huwaga ananionya hapendi kuangalia namna kaka alivyokuwa anapiga. Mbona nakuita midomo 10 na huniitiki? Mama aliniuliza huku akiwa ananitizama sana usoni. Nilikuwa nimekasirika kama nimetafuna mbegu za papai, lakini nilipomtizama mama nilishusha ile hasira. Nimekuja mama, nilimjibu. Bila shaka ulikuwa unatafuta flash. Kama aliingia mawazoni mwangu, alijua wazo langu upesi sana, nikamjibu kwa mtindo wa swali. Bila shaka ndio umeichukua? Nikamuuliza. Ndio, nimeichukua, hii hapa. Alionyesha mkononi mwake, nikahamanika kidogo, nikatamani kumpokonya hapo hapo niangalie. Mama kaniambia, mwanangu Bravani, nisikilize. Nyie mmezaliwa wawili tu kwenye tumbo langu na mmoja tayari amekwisha kufariki, naye alikuwa na ndoto ya kupambana kuhakikisha kwamba anatibu tatizo langu, lakini hakufanikiwa. Baba yenu alifariki kwa ajali ya maji baada ya mtumbwi wao kupinduka akiwa anavua bwawani miaka 15 iliyopita, wakati ukiwa na umri wa miaka 7 tu. Sina mwingine niliyebaki naye zaidi yako Bravani, hivyo sipendi nawe pia uje ufuate nyendo za kaka yako ukafie ulingoni. Sipendi. Mamangu alikuwa ameongea kwa hisia sana, ukali ambao umechanganyikana na maumivu. Kisa kile kilimkumbusha mbali mama, akajikuta akiwa anaangusha machozi. Mwanangu Bravani, kakako hakunisikiliza. Nilimwambia mwanangu, hizo hela nyingi unazohitaji kwa haraka zina madhara, usiende kupambana. Mwanangu hakunisikiliza. Hatimaye alisafiri na kwenda kupambana, ikawa ndo siku ya mwisho kumuona. Kilichorudi hapa si mwili wake, kilichorudi hapa ni flash tu na kuonesha namna jinsi alivyokuwa amezikwa. Sikufanikiwa hata kumzika mwanangu. Basi mama, inatosha. Ilinibidi niwe mpole tu, siku ya jua yote hayo kabla. Nilichukulia mama hapendi nitazame tu namna kaka alivyokuwa anajua kupigana. Nikakaa chini nikamkumbatia mama, lakini mama akaendelea kulia tu. Wakati analia ndipo yale maneno aliyokuwa ameyasema yakachakatika kichwani mwangu, likanijia swali la haraka haraka, nikashtuka. Kwa hivyo mama, nataka nifahamu jambo moja. Nani aliyeleta hiyo flash na kwa nini haukuletwa mwili wake? Alikuja mwanamke mmoja hivi mrefu, silikumbuki jina lake, alisema kwamba ni Msamaria tu anaishi Marekani. Alikuwa ni shabiki mkubwa wa kaka yako. Kwa hivyo hakuwa na uwezo wa kusafirisha mwili wake kutoka Marekani kuja hapa Iringa kwa maziko, lakini kwa mujibu wa maelezo yake amefuatilia kwa kina mpaka amefanikiwa kufika hapa na kuleta hiyo flash ambayo inaonyesha amesimamia maziko ya kaka yako. Alijibu. Wewe mwanamke anaishi wapi? Kiukweli sijui. Sikumuuliza, lakini alisema kwamba ni mfanyabiashara anazunguka sana Marekani. Yeye ni mzungu? Haonekaniki kwa sababu anazungumza Kiingereza na Kiswahili kilichonyooka kabisa, japo kuna baadhi ya matamshi yanampa shida. Ni msichana au ni mwanamke? Ni mama mtu mzima, ni karibu na lika langu, ila yeye nahisi ni mdogo kidogo kwangu. Simjui, ila nahisi anakaribia miaka 40. Mbona unauliza, kwani ulishawahi kumuona? Aliniuliza mama. Hapana, sijai mama, lakini nafikiria tu kwa nini nikaitoa flash nzima ya mapigano mpaka maziko. Hapana, sijawahi mama, lakini nafikiria tu kwa nini kaitoa flash nzima ya mapigano mpaka maziko Marekani na kuileta hapa. Hilo ndo najiuliza hilo. Nikiwa nafikiria hivyo, simu kutoka kazini kwangu ikaita. Ilikuwa ni namba ya bosi wangu. Sikupokea, badala yake nikasimama tu. Wapi? Napaswa kuwahi, bosi kanipigia simu na hisi kafika na sijafungua ofisi yake. Oh, ndo ulikuwa unataka uangalie mkanda, hebu wahi. Kukuku. Wakati mama akiwa anazungumza alipaliwa na kuanza kukohoa. Mara punde damu zikaanza kumtoka puani, hali yake ikaanza kuwa mbaya. Nilipagawa, nilihisi kuchanganyikiwa. Bosi wangu ni mkali na ndo kazi ambayo naitegemea kupata 500 500. Hali ya mama mbaya, huku simu ya bosi zikiwa zinazidi kuingia. Mama jikaze ni kupeleka hospitali. Nikampigia taksi kibega nitoke naye nje kwa kuwa pale nyumbani hapakuwa mbali na barabara. Hali ya mama ikazidi kuwa mbaya, akasema, Bravani, shika hii flash mwanangu. Hii ndio kumbukumbu pekee niliyobaki nayo na kuomba usipoteze mwanangu, alisema mama, alafu papo hapo akazimika. Wakati yote anaendelea, pembeni mwa nyumba hiyo palikuwa pana gari ya kifahari nyeusi ikifuatilia tukio hilo kwa ukaribu zaidi.
Hali ya mama ikazidi kuwa mbaya kuliko kawaida. Kwa bahati nzuri wahenga husema Mungu hamtupi mja wake. Kweli Mungu alinijibu maswali yangu. Papo hapo jirani yetu mmoja alikuwa ni dereva bajaji, alikuwa hajaoa. Na hivi leo ni kama bahati tu alikuwa amechelewa kutoka. Alipotoka tu alinishuhudia nikiwa nahangaika kumbeba mama. Tunaishi naye kwa wema. Aliponiona tu alishtuka mno na haraka sana alisogea. Nini kimemkuta bi mkubwa? Akaniuliza kwa kilugha. Amezidiwa ghafla, sijui nini kimemkuta bro. Hebu nisaidie tumpeleke hospitali. Fanya hivyo, hebu ngoja basi nigeuze bajaji. Nikamshika mama, yule jamaa kama amegeuza bajaji haraka, kisha tukawa tumesaidizana kumbeba na kumuingiza kwenye bajaji, alafu mimi nikarudi zangu ndani upesi na kuchukua bajeti yote ya siku kadhaa ya bosi pamoja na mshahara wangu ambayo nimeupokea hivi majuzi tu. Nakumbuka ilifika kama 300,000 hivi. Sikuhesabu, nikaenda nikatoka bila hata kujali mlango sijaufunga. Brother Domi, mimi niko tayari, twenda ghetto, alisema. Nikampakata vizuri mama. Brother Domi nilimkatisha jina lake tu hapo, japo mara nyingi waga hapendi sana kuitwa Domi. Anapendwa kuitwa Dominic kama lilivyo jina lake. Brother Domi alicheza na barabara ile kicha mpaka alipokuwa amefikia barabara iliyoko inatufikisha hospitali. Haraka nikakimbia kutoa taarifa na timu ya manesi kadhaa ikaja upesi na machela maalum ya kumbeba. Nenda kule kafungue faili, alitoa maelekezo moja kati ya nesi. Haraka bila kupoteza wakati nikakimbia. Ndugu yangu, yasikie tu kwa wenzako, omba yasikukute ndugu yangu. Yasikie tu kwa watu. Huyu ni mamangu mzazi, mtu pekee katika familia yangu ndiye bakiwa namjua. Sina ndugu mwingine zaidi yake. Simjui shangazi wala mjomba. Simjui ba mdogo wala ndugu yoyote yule. Nilichanganyikiwa. Nilihisi kama dunia gunia pabaya inataka kunichanikia. Katika harakati hizo zote, Brother Dominic alikuwa sanjari nami bega kwa bega. Hakuniacha hata nilipokamilisha taratibu zote, na sasa yakarudi majibu mara baada ya vipimo vya awali. Mama yako anahitajika kufanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo. Pia kifua chake kimefikia level ya hatari zaidi, inahitaji gharama kubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi kuna gharama za kumlaza zinahitajika. Kiasi gani dokta? Na hiyo operation inafanyika lini? Operation itafanyika pale mamako atakapokuwa amezinduka tu. Kwa hiyo andaa kila kitu kwa ajili ya kazi. Ni kiasi gani dokta? Milioni 3. Milioni 3? Nilihisi kama sijakusikia vizuri, milioni 3 niitoe wapi mtoto mimi wa kimaskini? Nikahoji tena. Dokta, hivi umesema milioni 3 au nimesikia vibaya? Ndio ilivyo. Akizinduka tu anatakiwa kufanyia upasuaji. Dokta akamaliza maelekezo na akaondoka. Nilishika kichwa, wapi nipate hiyo milioni 3? Nani atanipatia hiyo hela? Nimueleze nani anisaidie? Hamna. Kichwa kiliingia kilusi aitoe mawazo. Kilusi aliyeanza kuitafuna furaha yangu kama mtu anavyotafuna mti mkavu. Nilirudi benchini nikawa nimepoa ajabu. 300,000 iligeuka 3,000 ndani ya dakika 3. Nilimpa mkasa mzima Brother Domi huku nikijaribu kumwomba anisaidie walau kuongea na wadau wake anisaidie. Hata kama ni bondi pale nyumbani pana vitu vya thamani vingi tu nitaweka ili kusudi mama atibiwe. BRAVAN ni mdogo wangu. Kama ingelikuwa inawezekanika nisingechukua chochote kile cha mama kama dhamana, lakini sina sehemu ya kupata hiyo hela jamangu. Hiyo ndio kauli ambayo naikumbuka kutoka kwa Brother Dominic alipokuwa ameniambia vile, kisha akawa ameondoka akiniambia kwamba mengine zaidi nisisite kumweleza. Machozi yalinitiririka tu. Nimweleze nani? Nikapata wazo, mtu ambaye anaweza kunisaidia pengine ni bosi wangu. Haraka nikakodi boda mpaka ofisini. Duka letu ni la simu na vifaa vyake lipo hatua chache tu kutoka barabara kuu. Ile nashuka tu bosi akanidakia jojo. Hivyo mpuzi, unaichukulia biashara yangu ni chai na marage eti unakula unavyokuwa unapata hamu eti? Wekenge, unajua ni pesa ngapi zimepita hapa umefunga duka langu? Sasa naomba nisikilize na unielewe, hii sio biashara ya familia. Nipe funguo yangu. Alisema, samahani bosi wangu, ni kweli kwamba nimechelewa lakini si kwa makusudi. Unakumbuka leo Jumamosi waga tunachelewa kufungua. Waga tunafungua sana. Hiyo sheria imebadilika kuanzia sasa hivi, haipo tena. Hakuna hata Jumamosi wala Jumapili. Nipe funguo yangu haraka sana. Alizidi kufoka. Bosi wangu, sijachelewa kwa makusudi, kumbuka hii ndio kazi pekee ambayo nilikuwa naitegemea hapa mjini bosi wangu. Nitafanya nini mimi? Nenda Migoli kavue samaki. Huwezi subiri kuolewa tu. Hapa kwangu kazi umekosa. Alisema kisha akaja kwa shali kunipokonya ufunguo, alianza kunisachi mfukoni. Nilizishika na kuzibana. Hebu achia funguo, alo, nitakuchenjia sasa hivi, sijui unanielewa wewe, alisema.
Bosi, nitaka kumuelezea ukweli kwamba mama yangu anaumwa sana ndo sababu nimechelewa vile, lakini nikaona kwa hasira zile asingeweza kunitegea sikio lake kunisikiliza. Nikaachia mkono, akatoa funguo za duka lake, kisha akasema, hena hela zangu? Samahani tajiri yangu, mamangu anaumwa sana, nimezitumia hospitali kumte. Nye. Unasemaje wewe? Hela ya ofisi umeigeuza kuwa ni hela ya mafao. Nani kakupa ruhusa ya kuitumia hela yangu wewe? Sitaki kujua chochote kile, hilo swala mamako kuumwa ni wewe na familia yako. Nachotaka kwa sasa hivi ni unipe hela yangu, alisema. Lakini bosi, mimi sio bosi wako, mimi ni kausha damu. Sina undugu wowote na wewe. Nataka hela yangu, sitaki maelezo mengine, alisema. Palikuwa na wimbi kubwa la watu watutizama nikigombezwa vile kama tulivyokuwa Bongo. Ese walichukua video kwa ajili ya kuzitrendisha kwenye video na peji za udaku. Nilihisi kama vile unyonge unataka kunitoka, kwani kama kujishusha nilikuwa nimejishusha sana, lakini huyu bosi bado analeta dharau na kepei kwa mama ambaye sijui usalama wake mpaka sasa hivi. Lakini nikafikiria siwezi kufanya lolote lile zaidi ya sila yangu iwe ni kukaa kimya tu. Ndio nilinyamaza kimya. Hivi unanielewa mpuzi? Nipe hela yangu, sitaki madeko kama uko kwa mamako hapa. Mimi sio mamako ukanyonye, sijui etu kadeke, ni kwa mamako uko na sio kwangu. Aliposema vile nikashtukia tu ghafla binivu mkono ukiwa umefyatuka kama risasi na kumzaba kibao kikali ule bosi kilichompeleka chini, alafu ikatoka sauti iliyobanwa na hasira na misuli ya shingo ikiwa imemsimama kwa hasira. Inatosha, we mpumbavu nini? Kwa mshahara wa shilingi 50,000 ndo umtukane mamangu? Hilo sitaliruhusu kamwe. Hakuna bosi, hakuna mtu yoyote atakayemwongelea mamangu vibaya nikamkalia kimya. Nimekustahi tu mpumbavu wewe. Hivi hujazaliwa na mwanamke mpaka umejawa na roho mbaya hivi? Nimekueleza mamangu anaumwa, kalazwa na huko alipo sijui kama ni mzima au ameshakufa. Anahitaji huruma ya Mungu tu, bado umseme vibaya. Alo, umeshanifukuza kazi wala 200 yako si chochote si lolote, nitarudisha, lakini kumtukana mamangu kwa 200,000 gharama yake ni kubwa sana. Niko lazima nifungwe, lakini itakuua. Nilimfuata mpaka pale alipoangukia, nikataka kumtwika nyingine. Huenda hakujua upande wangu wa pili, hasa pale anapokuwa anamgusa mamangu. Ile ndio ikawa ni mara yake ya kwanza kuiona sura yangu ambayo hajawahi kuiona. Kwa hatua uliopo bado hujafika, usimtukane mamba bro. 200,000 yako nitakulipa mamangu akifanywa matibabu, bado nahitaji kupata hela nyingi zaidi afanyie upasuaji, alafu unamtusi. Ara wewe uje urudie nitakumaliza. Kimya, nilimwacha akaanguka pufu, watu wote wakapiga makofi na kushangilia tukio lile. Nikatoka katikati yao wakinitazama wasiamini, huku makofi na mbinja zilikuwa zinasikika na kunisindikiza. Wanawake wakanipepea kwa kanga zao na huku bosi wangu akizomewa. Bosi alinisindikiza kwa macho mpaka nilipoishilia. Nilikosa msaada sehemu ambayo nilihisi naweza kupata msaada. Nikiwa njiani bado nilizidi kuumiza kichwa njia gani nitumie ili hiyo hela ipatikane. Naikumbuka kauli ya bosi aliposema swala la kausha damu. Nikawaza moja na mbili ni kutafuta mkopo hata ikibidi kuweka nyumba rehani ili kumtibu tu mama. Walakini wakati nilikuwa nakatiza ikawa ni mara ya tatu naishuhudia hii gari ikinifuatilia, na safari ilijionyesha dhahiri inanifuatilia ikasimama mbele yangu. Nilipita na itizama huku moyoni mwangu nikiwa nimegubikwa na okiza totoro. Nilipita hatua kadhaa ikanipigia honi. Sikujali kwa wakati ule, kwani kwa haraka haraka nisingeliweza kujua kama mie ndo nilikuwa napigiwa zile honi. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kutembea ndivyo ambavyo honi zile zilikuwa zinaashiria kwamba nisimame. Niligeuka ili mradi tu kutizama hapo, nikaona mkono ukiwa umejitokeza kwa nje ukiwa ndani ya gloves za kike nyeusi ukiniita. Niligeuka nyuma kuangalia ilikuwa ni mimi au ni mwingine, lakini hapakuwa na mtu mwingine aliyekuwa amelengwa isipokuwa mimi. Nikapuuza na kuendelea na safari yangu. Nyuma tena zikafuata honi nyingi mfululizo. Asa hii ikawa ni kero kwangu, nikageuka kwa hasira na kurudi mpaka pale alipo. Mna shida gani na mimi? Nikahoji kwa hasira, ukichanganya kichwani mwangu nilikuwa na mawazo ya mama, mawazo ya hela na kazi nimefukuzwa, hawakujua nilikuwa nimebeba tu natembea hata sijielewe. Mihoni mihoni tu pi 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 pi. Nini watu tuna stress zetu hapa, mtuache basi. Nilisema bila kumtizama vema huyo mwanamke aliyekuwa amevalia kofia ya mzunguko nyeusi. Nahitaji kuzungumza na wewe ikiwa una muda. Yule mwanamke akazungumza. Sina. Nikamjibu kifupi. Naweza kuondoka sasa? Nisikie honi jamani, mimi sina gari, mnaniumiza masikio. Nilisema vile kisha nikaa nimepiga hatua moja kabla sijashusha hatua ya pili. Alinishtua sana yule mwanamke aliposema, nahitaji kumsaidia mama yako. Je, ungependa kunisikiliza? Alisema. Ah. Kwa mama jeuri kuisha.
Hayo mwanamke ni nani na kwa nini alikuwa anahitaji kunisaidia jamani? Ngoja tuangalie msikilizaji. Iko hivi, nifuatilie kwa umakini. Kufika hapo nikasimama, moyoni mwangu yakanitembea maswali, huyu mwanamke ni nani? Na ananifahamu vipi kiasi cha kujua kwamba mama yangu yuko katika hali mbaya? Nikageuka. Nachojua sina ndugu hapa Iringa, wewe ni nani yake wewe? Nilimtupia swali yule madam, akanitazama kidogo na macho yake yaliyokuwa katika miwani meusi, alafu akasema, nadhani unapaswa kufanya maamuzi sahihi kwa maisha ya mama yako. Kama unataka kunifahamu zaidi, ingia ndani ya gari tuzungumze. Siingi, huwezi kujielezea hapa basi. Nikamgomea alafu nikageuka tena ili niondoke, akasema, hauna pa kuzipata hizo hela za upasuaji hata kama utauza nyumba. Lakini mimi nina zaidi ya hizo hela, nitakupa bila riba. Hutaki kuweka dili la mimi? Namna alivyoongea rafuzi yake kaanza kunijengea picha ya namna ambavyo mama alinisimulia kuhusu yule mwanamke aliyeleta flash yenye video nyumbani miaka miwili iliyopita. Nikarudi kumsikiliza, na safari sikurudi kwa ajili ya mama, nilirudi kwa ajili ya kuhakikisha ndio yeye au la. Kama yeye ana mahusiano gani na familia yangu kiasi cha kuwa mwema hivi. Nikasimama dirishani. Naweza kukubali pesa zako, lakini ninachojua hakuna pesa za bure kwa mtu usiyemjua. Lipo lengo lako na kipi ambacho umekipanga kukipata baada ya kutoa hela zote hizo? Nilimuuliza, akaonyesha tabasamu alafu akasema, you are very smart. Nimekupenda sana, tunaweza kujadili haya yote but unaweza kuingia ndani ya gari? Akauliza. Nikachungulia ndani ya gari, palikuwa na watu wawili nyuma yake na sehemu ya dereva palikuwa na watu wawili waliokuwa wamevalia suti nyeusi. Sikuhofia, nikasema ndio naweza. Yote haya nikiyafanya, nilikuwa nataka nianze kumchunguza huyu mwanamke kama ndiye alileta ile flash, kwani toka mama aliponiambia msamaria mwema alileta flash hilo lilikuwa limegoma kabisa kukaa kichwani mwangu. Kama angelikuwa msamaria angesafirisha mwili wa kakangu, iweje asafirishe flash? Nikazunguka upande wa pili, nikafunguliwa mlango na kuingia ndani. Vizuri, sasa unaweza kuniuliza maswali yako. Ninachotaka kujua kwa nini unataka kunisaidia. Mimi sina hela ya kukulipa, unafanya msaada au kuna malipo unatarajia kutoka kwangu? Na kama unatarajia malipo kutoka kwangu, mama yangu mimi sina pa kuzitoa hizo hela. Nilimweleza. Usijali. Unajua kupigana? Akauliza, nikashtuka sana. Sijui, nikamjibu. Zipo hela nyingi zaidi nitakupa, nitahakikisha kwamba usalama mama yako kama utakubali kunifanyia kazi. Nafahamu umefukuzwa kazi, lakini usichokijua mimi nina kazi nzuri zaidi. Nitakulipa milioni 1 kila siku, na kuhusu mamako mimi nitamgharamikia kwenda Amerika katibiwe. Fikiria kuhusu kuondokana na umaskini. Alisema. Kiukweli pesa nilizitamani milioni 1 kwa siku sio pesa za masiala. Lakini kwa kazi gani mpaka nilipwe pesa zote hizo? Ndilo nilikuwa najiuliza, pamoja na ofa yake ya kumtibu mamangu, lakini kichwani mwangu bado ikaweka uzio. Ni kazi gani hiyo? Nikamuuliza. Utaratibu wangu waga hausemi kazi gani, lakini kazi utaiona ni kazi nyepesi sana na ina hela ndefu sana. Kikubwa tu ujue kidogo tu kupigana. You can protect me. You can drive me. You can do a lot things. Unaweza kufanya kazi mbalimbali. Hii hapa ni biashara bwana mdogo, itakulipa. Alisema yule mwanamke. Mpaka hapo nilikwisha jua yule mwanamke ambaye mama alikuwa amenipa mkasa wake ndo huyu huyu yuko mbele yangu sasa. Kwa nini mimi tena? Nikamwambia nipe muda. Hauna muda kijana, mama anahitaji zaidi msaada wako, hauna muda wa kupoteza. You have to decide kwamba unatakiwa uamue. Hiyo kazi itafanyikia wapi? Marekani. Marekani? No, siwezi kwenda. I will protect you. Nitahakikisha kwamba unapata visa na passport na mama atatibiwa huko. Unaonaje hilo swala? Alisema. Nipe muda. Nilijibu, alafu nikataka kushuka, kanishika mkono kisha akageukia mkoba wake na akatoa kikadi akanipatia na kusema, hiyo ni namba yangu, ukiamua nipigie simu. Naitwa Miss Clalen. Nawe unaitwa nani? Bravani. Nikamjibu kwa sauti langu zito, alafu nikashuka haraka nikarudi nyumbani. Madamu, una hakika huyu kijana anaweza kuifanya kazi? Kwa Kiingereza ni kwamba Miss, are you sure this guy can do the job? Mpambe mmoja akauliza kwa Kiingereza. Sina hakika but I think ako na kipaji cha ziada. Atatufaa huyo, alijibu, kisha wakawa wamewasha gari waondoke. Nikiwa nyumbani kichwa kinanifuka moshi, mwili unachemka kiasi na hisi harufu ya nyama ikinitoka mwilini mwangu. Kubwa zaidi linipalo homa ni hali ya mamangu. Kwani kama nitachelewa kidogo tu pengine naweza kuwa chanzo cha kumpoteza mamangu. Niliingia chumbani kwake nikaangalia kitu ninachoweza kuuza chenye thamani zaidi, lakini kusema ukweli hapakuwa na vitu vingi vyenye thamani inayofikia milioni. Nyumba nzima hatukuwa na maisha mazuri, hivyo kikubwa tonge liende kinywani tu. Itazame sebule yetu ilitia huruma.
Tulipamba kwa viti na meza tu, hatujawahi kumiliki sofa. Asante, kama nikiusha damu nitawekeza nini? Nikajiuliza. Jibu pekee nililopata ilikuwa ni nyumba, na nisingeliweza kuweka nyumba bondi kausha damu ambayo hela yake isingeliweza kusaidia chochote kile. Nafanyaje mimi? Nifanye nini mimi? Ah, shit. Nilichanganyikiwa, nilihisi kupagawa. Akili yangu haikutulia kabisa. Kila nikifikiria cha kufanya nakosa jibu. Wakati niko katika wakati mgumu, maswali mengi yakawa yameniandama. Ghafla tu simu yangu ikaingia. Nilipotazama ilikuwa ni namba ngeni. Sikuipuuza, nikaipokea. Ilikuwa ni namba ya nesi hospitalini. Kaka Sam, mbona uleti mrejesho? Mgonjwa wako amepata fahamu. Nesi, hebu naomba taratibu zote zifuatwe, mimi nakuja na hela zote. Samahani kaka, hatuwezi kumtibia pasipo kukamilisha malipo. Kamilisha malipo ndipo apatiwe matibabu. Tu tu tu. Kwa maelezo yale simu ikawa imefika tamati. Nilishika kichwa kwa mara nyingine tena, hizo hela nazipata wapi milioni 3 kwa mkupuo, wakati hata 300,000 tu zangu kwa mkupuo sijawahi kabisa kumiliki. Nikabweteka, mawazo yakaongezeka, furaha mbali inaniweka, machozi usoni yakanizidi kumiminika. Sikujua nani nitamwambia nisaidie. Niliona wazi hili ni langu tu na sina wa kumtwika. Dakika zikazidi kuondoka kwa kasi, nisijue nini nifanye. Kila niwazalo lageuka chungu, hapana mfano. Nani anisaidie? Wakati nawaza hayo ndipo laja wazo la yule Madam Claden. Nikazamisha mkono mfukoni na kutoa kile kikadi cha namba. Madam Claden, umekuja muda mwafaka kwenye maisha yangu. Lakini sichukulii kama fursa ujio wako. Bado nina maswali mengi sana kuhusu wewe. Bila shaka unajua wazi ujio wako kwangu. Unajua nini ambacho unahitaji, na kama wewe ndiye uliyeleta flash basi anajua nini ambacho unahitaji. Na kama wewe ndiye ambaye ulileta flash basi unajua nini kilichomua kakaangu. Madam, kama ulimchukua kakaangu kwa namna hii, mimi hujanipata, ila ninakubali. Nataka nijue chanzo cha kifo cha kakaangu, hilo tu. Nilijisemea, kisha nikawa nimeandika namba na kumpigia. Hello, ikapokelewa haraka sana. It is BRAVAN. Deal, deal. Ikajibu upande wa pili sauti, nikakata simu. Punde baada ya simu kukatwa, pakapigwa honi nje. Hiyo ilitosha kunionyesha kuwa hao watu wako na mie muda wote. Nikatoka mpaka pale ilipo gari, nikafunguliwa mlango, nikazama ndani. Good boy, umefanya maamuzi sahihi. Sasa kabla hatujaanza kupeana utaratibu wa kazi, inabidi upate pasipoti yako na mama. Nataka ukawe karibu na mamako huko Marekani. Safari yetu inafanyika leo, tunakwenda Dar es Salaam, lakini safari itakuwa kesho, na mwili wa mama tutampeleka Dodoma katika taasisi ya moyo wa Jakaya Kikwete JKCI, na akipata nafuu tutamhamisha Marekani. Unalionaje hili? Kwa muda gani nitafanya kazi yako? Ndilo swali nilokuwa nimempatia. I don't know. Inakutegemea wewe. Na kama nikitaka kujiondoa? Akanitazama. Hilo swali jibu lake lipo kwenye mkataba. Okay. Mama kwanza, naweza kwenda hospitali kumuona kabla hatujaanza taratibu nyingine? Ndio, nasi tutahakikisha kwamba unaandikiwa rufaa ahamishiwe hospitali kubwa zaidi. Tukaweka dili, tuliondoka hospitali, nikamwona mama na taratibu za kumhamisha zikaanza. Timu ile ilionekana kwangu ni timu ya ukombozi, timu yenye hela. Licha ya Madam Kalalen kutokushuka ndani ya gari, yeye aliagiza kila kitu kikafanyika kama alivyokuwa amepanga. Gari ya wagonjwa ikamtoa mama kumhamishia katika hospitali kubwa zaidi Dodoma. Kila kitu kilifanyika kwa wakati. Nilimwaga mama huku nikiweka nia na ahadi kwamba nakwenda Marekani kutafuta ukweli kuhusu kifo cha kakangu Brian Wandiba. Kisha nikarudi ndani ya gari. Siku ile ilikuwa ni siku yangu kubwa maishani mwangu. Nikanunuliwa kila aina ya nguo nilizokuwa nahitaji, tena nguo za gharama kubwa mno. Nilitembea ofisi mbalimbali na kujiandikisha kama mwanachama mpya ambaye atasafiri angani kwenda nchi mbalimbali. Haikuwa rahisi, lakini kwa Madam Claren iliwezekanika kupatiwa passport na visa ambayo ingeniwezesha kuishi Marekani kwa kipindi kirefu. Tulisafiri kwa ndege kuruka kutoka hapa Iringa mpaka Dar es Salaam, tukalala hoteli moja kubwa jijini Dar es Salaam. Na siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya ratiba ya safari kama ilivyokuwa imepangwa kwenye hati ya kusafiria. Tukaondoka mapema. Kwa pamoja nikiongozwa na wale watu tukafika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mara ya kwanza nikauona live, na ndege za Air Tanzania na Precision Air kwa ukubwa zaidi. Tulibaki airport kusubiria ndege huku nikipewa maelekezo na sehemu ambayo natakiwa kufika. Nilikabidhiwa simu mpya ya touch ambayo hiyo ilikuwa na laini maalum. Hii simu yako haiwezi kufanya kazi ukiwa huko, lakini hii hapa unaweza connect Marekani kwa Tanzania hata kama ni kwa video calls. Unajua lugha ngapi kwa ufasaha? Aliniuliza Madam Claren tukiwa tuko vitini tukisubiri ratiba ya ndege yetu.
Kiswahili na Kihehe. Nikamjibu akacheka. Labda hukunielewa vizuri. Namaanisha lugha za kimataifa sio makabila. Alijibu. Kiingereza najua kuongea kidogo tu kwa ufasaha, lakini kusikia nasikia chote. Well, na vipi kuhusu elimu yako? Aliongeza. Nimesoma mpaka kidato cha 6. Sikufanikiwa kumaliza, nilifukuzwa. Unaweza kuniambia sababu? Alijiweka sawa. Hawa ni mambo yangu binafsi, sipendagi kuwatangazia watu. Nikamjibu vile, alafu sikutaka kabisa shobo naye, kwani mpaka hapo moyo wangu hauna imani naye kabisa mama huyo. Hadi mimi? Akauliza. Wewe ni bosi wangu tu, wala sio mama yangu. Mtu pekee anayestahili kujua yote yanayonihusu hayuko hapa. Tambua hiyo haipo katika mkataba wangu. Nilimjibu, akashusha pumzi, akarefusha sketi yake kwa kuivuta vuta hivi kisha akasimama. That's great. Unajiamini sana Bravani. You are good. I really like that. Akamaanisha kwamba uko vizuri, naipenda sana hiyo. Akasimama. Tangazo hilo tayari limetoka. Wasafiri wote mnatangaziwa mwanze kuingia, wafuate wale jamaa watakupa utaratibu zote. Tangulia nao, mimi nitakuja kesho kama nilivyokuambia, na muangalia mama yako. Alisema. Sikumjibu chochote kile, nilikuwa kauzu zaidi ya dagaa. Nikatoka na begi langu huku wale jamaa wenyeji wakiongoza njia. Tukafika taratibu zote za kuhakikisha hati ya kusafiria ikiwemo kujua nitaishi kwa muda gani. Mizigo ikahakikiwa, na kwa mara ya kwanza mtoto wa kimaskini ambaye sikuwahi kuwa na ndoto, nikapanda ndege, nikaipanda tena, nikaingia katika daraja la juu kabisa la wasafiri, business class. Tukiwa ndani, huduma za wahudumu wa ndege zikaendelea. Kusema ukweli tu niliingiwa na uoga sana, ila ndo vile mwanaume kujikaza, nikajikaza tu. Matangazo yakaanza mara baada ya dakika kadhaa, huku lile tangazo kuu ndilo ambalo nilikuwa nimelizingatia zaidi, ambapo tulitangaziwa abiria wote tukae kwenye viti na tufunge mikanda vizuri, kwani ndege iko karibu kuanza safari. Pamoja na kwamba sikujua kufunga mkanda hapo awali, lakini nilipowatizama walivyokuwa wanafunga tu nami nikajifuatishia. Zikapita dakika kadhaa, ndege ikawashwa, huku tangazo likitukumbusha kila abiria hakikisha amefunga vyema mkanda wake. Ndege ikawaka, injini ikaanza kuvuta mashine Boeing 307 ya shirika la ndege Tanzania ATCL. Inaanza kuburuza runway taratibu, kisha kwa kasi, na kisha ikaanza kuinua kichwa chake na kupeleka mabawa yake juu. Tairi ndogo zikakunja na kuingia ndani. Safari yangu ya kwanza kwenda nje ya nchi ikaanzia hapo. Msikilizaji, simulizi yetu inaitwa Mchezo wa Kifo. Imetungwa na mtaalamu Sadalaja. Nimenogewa mpaka nimesahau kujulisha jina la simulizi yetu. Unaambiwa Bravani ana mpango wa kuchunguza ukweli kuhusu kifo cha kaka yake ambacho kilizua utata, na mtu aliyemshuku ni mtu aliyempa kazi ambayo bado haifahamiki ni kazi ya aina gani. Marekani hiyo. Je, Bravani atafanikiwa na ni kazi gani anakwenda kuifanya? Alo, huu moto sio wa kitoto, tunaambiwa haupaswi kabisa kuota, kwani haupunguzi joto bali unaunguza. Sadala Ja ndo mtunzi, director Owen kutoka Simulizi Mix ndo msimuliaji waga hatuboi wala waga hatupoi, kama huu moto ambao haupunguzi moto ila unaunguza. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App, WhatsApp 0677062012. Asha, tuendelee na burudani yetu. Basi bwana, nilikuwa makini kila hatua walioifanya wale jamaa, na walikuwa makini sana kunichunguza kwa kila kitu, wakati ndege sasa ikiwa iko hewani imetulia. Hapo kila mtu alikuwa ana uwezo wa kusimama na kutembea kwenda jilani ama chooni. Wakati huo ndo nikautumia kupumzisha kichwa. Nikiwa nimepumzika, nikakumbuka siku moja master wangu aliponikuta siku hiyo nafanya mazoezi magumu wakati wa kipindi kile, isingelikuwa rahisi. Alinikuta napiga mateke mazito kwenye mti aliokuwa ameufunga na kifurushi cha punching bag. Alifurahishwa na aina yangu ya upigaji, akasimama kwa dakika kadhaa akinitazama. Nilipogundua mwalimu ananitazama kwa furaha, nikazidisha sifa ili anikubalie kunifundisha. Siku ile nilipiga lile begi la mazoezi hata mguu ulipoanza kuvuja damu. Mwalimu akanisogelea na kuniambia, kwa nini unafanya mazoezi magumu mfululizo kiasi unaumia namna hii? Si kwamba hakujua dhamira yangu ni kutoa shinikizo anifundishe, la hasha, bali nadhani alitaka kuitafsiri tu nia yangu moyoni. Senipa Igunda, nataka nijifunze kwa ajili ya kuweka mwili wangu sawa. Napenda kucheza mchezo wa karate. Nataka nipambane niwe kama kakaangu. Nimechoka kudharauliwa na kuitwa mnyonge, sijiwezi. Niliongea kwa uchungu, yale maneno yakawa ni kama kichocheo cha hamasa kwa Sniper Igunda. Aliutazama sana mguu wangu alafu akaniambia, una mguu mzuri sana.
Una mfupa mzito wenye nguvu. Ufanyie sana mazoezi, inaweza kuwa ndio silaha yako hii. Mwalimu huyo hakuwa kijana bali alikuwa ni mtu mzima kiasi, lakini katika swala zima la kupiga ngumi alikuwa ni mtaalamu mno. Kubwa zaidi ni mwalimu aliyekuwa amejichimbia polini akiwa mbali na watu, licha ya kwamba ni mwalimu mwenye historia kubwa ya mapigano. Ana mkanda mweusi wa karate black belt, ana mkanda wa WBO yani World Boxing of Champion, MMA yani Mixing Martial Art, aliyechukua miaka 7 nchini Marekani na ndiye mwalimu aliyemfundisha kaka kupigana boxing. Huo ukawa mwanzo wa kunipokea na kuanza kunifundisha licha ya hapo awali kunikatalia katukatu. Baada ya mafunzo ya muda mrefu, Sniper Igunda aliniambia niko tayari na alitamani siku moja nije niheshimishe dojo lake ambalo alikuwa na mwanafunzi mmoja tu ambaye ni mimi kwa kipindi hicho. Nakumbuka baada ya kunipa mitihani yote ya kimapigano nikafuzu, alisema. Baada ya miaka 3 migumu ya jasho, maumivu na damu, sasa nahisi fahari kukabidhi kijiti changu. Naiona future kubwa katika kipaji chako. Una nguvu sana mwilini mwako. Unaweza kuzitumia kulinda watu na kuleta heshima. Pole kuhusu kaka yako. Hiyo hutokea katika michezo. Mchezo wa MMA unapaswa kuwa mwangalifu mno, kwani utakutana na watu wamejifunza mapigano tofauti tofauti, wengine judo, taekwondo, wushu, kung fu, muay thai, wrestling, boxing, kumite, karate combat na mengine mengi tu. Kwa hivyo unapaswa kuwa mwangalifu. Lakini kwa masomo niliyokupa na imani siku moja hautaniangusha kama sijafa. Nitafurahi ukirudi unaipeperusha bendera ya Tanzania kama mshindi, alisema Sniper Igunda wakati ule akiwa kilema mguu mmoja, lakini hiyo haikuondoa uhodari wake katika kupigana. Nikayakumbuka maneno yake. Sitakuangusha mwalimu wangu. Kama ulinitabilia hii safari ni kama vile uliona nitakuja kwenda katika hatua hizi. Naam, huko uliko mwalimu wangu, jipige kifua mwanafunzi wako, nitakuwa nawe kwa kila hatua. Nilijisemea vile kisha nikaegamea zangu kichwa changu kwenye kiti nikizidi kutafakari hali ya mama na huko niendako, ikiwa mie ni mgeni sijawahi kuishi mbali na nyumbani. Na kingine cha ajabu, sijui ni kazi gani ninayokwenda kuifanya. Hata hivyo sikujali sana kuhusu kazi, bali mpaka na kubali kusafiri ni kwenda kuchunguza ukweli kuhusu kifo cha kakaangu. Safari ilikuwa ndefu sana yenye mizunguko ya huku na kule. Tulitua airport mbalimbali kwa ajili ya mapumziko mafupi na kisha safari ikaendelea. Majira ya saa 5 usiku kwa saa za Amerika ndio ndege ya shirika la ndege la Tanzania inatua katika uwanja mkubwa wa ndege katika mji wa Los Angeles nchini Marekani. Kama ilivyo ada, usaili ukafanyika. Yote haya yakiendelea, sikutaka kuwa nyuma. Nilifuatia kwa karibu zaidi nijue kila kitu kinachoendelea. Nikakabidhiwa hati yangu pamoja na kibali cha kuishi, na kisha tukapokelewa na gari nyingine kubwa nyeusi ambayo ilikuja kutupokea. Hadi kufika hapo nilijua kabisa Madam Claren ni mtu mzito sana hapa Marekani, kwani mapokezi yangu yalikuwa ni mapokezi makubwa sana. Na aina ya gari iliyokuja kutupokea ilikuwa ni gari za gharama sana, Mercedes Benz. Nilipanda bila wasiwasi. Wale jamaa zaidi nilikuwa mtazamaji tu kwa kila kitu, nilikuwa nachunguza kwa umakini sana. Gari ile ikaongoza njia kunipeleka sehemu ambayo siifahamu. Kwa vile nimefanya maamuzi na tayari niko nchini Marekani, ilinibidi niufunge moyo tu, licha ya kwamba kijasho chembamba cha kwapa kilinichuruzika. Safari haikuwa ndefu sana. Nikiwa ndani ya gari, macho yangu yakahamia nje kutazama jiji hilo lilivyokuwa limejengwa likajengeka. Ama kwa hakika nilihisi kama niko katika sayari nyingine kabisa. Miundombinu ya kisasa, majumba makubwa balaa. Naam, ama kwa hakika tembea ujione. Fahari ya macho haifilisi duka. Jicho lingali nje, moyo kanikumbusha niache ushamba nisijisahau. Hapo nikatuliza akili mara baada ya lile gari kufunga breki mbele ya jengo kubwa kabisa lililoandikwa Kiss of America. Akashuka mtu mmoja na kunifungulia mlango. Nikashuka na begi langu huku nikiwa naangalia lile jengo. Follow me. Mmoja kati ya wawili walikuwa nimesafiri nao akanitaka hivyo, huku akitangulia kupanda ngazi kwamba nimfuate nyingi nyingi kuingia ndani. Nikawatizama wale jamaa kisha nikaanza kupanda kumfuata yule jamaa. Tuliingia ndani, ilikuwa ni hoteli kubwa mno pasipo shaka, kwa namna toka mwanzo mpaka nilipofika nilijua tu hoteli ile ni hoteli ya hadhi kubwa sana. Palikuwa na watu kadhaa walikuwa wanatizama kwa jicho la huyu naye nani. Sikujali sana. Nikawapita nikamfuata yule jamaa mpaka mapokezi, ambapo hapo alikutana na mwanamke mwenye asili ya Afrika, wakazungumza kidogo kwa Kiingereza, kisha yule jamaa akanigeukia na kusema, utapumzika hapa, mfuate huyu dada akakuonyesha chumba chako. Kesho utapata maelekezo kutoka kwa bosi nini cha kuanza kufanya.
Alielezea vile kisha akaondoka. Kuondoka kwake kukazidi kunipa viulizo na kuzidisha wahaka ndani ya moyo wangu. Nikapiga moyo konde kisha nikaanza kumfuata yule mwanamke. Marekani bwana. Baada ya kuanza kuingia vyumbani nilikuwa nakutana na viloja. Mara mwanamke akatiza amevalia kichupi tu, mara mwingine kifua wazi, hawajali kabisa yani. Are you from Tanzania? Tukiwa tunatembea hatuna story, yule mwanamke mweusi mrefu ambaye anaonekanika kukomaa fulani hivi kimazoezi alifungua ukurasa wa mazungumzo baina yetu kuniuliza kama ni Mtanzania. Yeah, umejuaje? Ikimaanisha, yeah, how did you know? Nikamuuliza. Watanzania wengi hufika hapa kutulia. Akisema kwa Kizungu kama many Tanzanians comes here to settle down. Alinijibu, Watanzania wengi. Oh, hiyo nzuri, na maana kwamba unafanya kazi na watu. Akimaanisha kwamba many Tanzanians. Oh, that's good. Is that means you are working with those people? Akasema hapana, bali ni wateja wetu tu kwa muda mrefu. Akimaanisha kwamba no, they are our long term customers. Huwaleta Watanzania wengi hapa. It brings a lot of Tanzanians here. Yeah. Vizuri. Umefanya kazi kwa muda mrefu sana hapa. Ulikuwa unaongea Kiingereza msikilizaji? Yeah. Kama miezi 6? Hapana, ni miaka 4. Oh, vizuri sana. Na hongera. Nikuulize. Of course. Una kumbukumbu ya jina la Brian Wandiba, mwanaboxing aliyeuawa stejini miaka 2 iliyopita? Akimuuliza kwamba do you remember the name of Brian Wandiba, the boxer who was killed on the stage 2 years ago? Kufika hapo akapunguza mwendo kama alistuka nilipokuwa nimemuuliza hivyo. Samahani, unajua chochote kile kuhusu yeye? Nikaongeza kumuuliza kwamba I'm sorry, do you know anything about him? Tukiwa tunazungumza hivyo, wakaonekanika watu wawili ambao wao walikuwa wamevalia kama walinzi, tena wakiwa na silaha wakisogea upande wetu. Tumetumia muda mrefu sana kuzungumza na haitakiwi iwe hivyo. Hao watu hapo ni walinzi watakuwa. Hupaswi kuzungumza kwa lugha ya ishara ama kwa sauti ya juu. Hii ni hoteli maalum. Akisema kwamba you have spent a lot of time talking and it shouldn't be like that. Those people there are guards who will kill you. You don't have to speak in sign language or in loud voice. This is a special hotel. Alitoa maelezo mafupi yule dada. Hapo moyo ukanilipuka, nikahisi sasa nimejiingiza kwenye domo la mamba, tena wenye njaa kali. Nikameza mate magumu wakati wanazidi kusogea. Usiogope, hawatakuzuru, chumba chako ni hiki hapa. Kumbuka hupaswi kuchunguza lolote ile hapa. Utajulikana kwani wana walinzi kila sehemu. Akasema don't be afraid, they won't harm you. This is your room. Remember, you shouldn't investigate anything here. You will be known because they have a lot of security guards here. Kama alinipa kodi maalum yule dada kwamba napaswa kuwa makini. Papo hapo yule mwanamke alinionyesha chumba upesi, akanifungulia mlango kwa kadi, kisha akanigea ufunguo ile kadi akabaki nayo. Niliingia ndani huku nje nikiwa nasikia maneno yakipishana pishana kama vile walikuwa wanagombezana na yule mwanamke kwa hasira, pengine huenda ni kile alichodai tumezungumza kwa muda mrefu. Inaonekana yule mwanamke anajua kitu kuhusu kifo cha kaka, mbona amepata kitete? Na kwa nini baada ya kufika hapo alisita? Anajua. Huyu ndiye mtu wa kwanza kuingia kwenye uchunguzi wangu. Nilijisemea kisha nikawa nimesogea dirishani kuangalia nje. Nilikuwa ghorofa ya juu, kwa hivyo hapo kwa chini niliwaona wale jamaa wa suti nyeusi wakiwa wako nje wanalandalanda. Nikaanza kukagua chumba chote, bafuni na sehemu ya kupumzika palikuwa shwari. Lakini sasa chumba hichi kilikuwa kimefungwa kamera engo zote, hiyo ilimaanisha kila linaloendelea humu ndani linaonekana. Hapa ni kuzito sana. Inamaanisha kila hatua napaswa kuwa makini nayo mno. Nilijisemea kisha nikawa nimetulia. Kabla hata sijatulia vyema, simu yangu ikaingia. Nilipotazama ilikuwa ikiomba live call kutoka kwa Madam Claren. Siku sita nikaipokea. Nilipokea tu moyo wangu ukashtuka na papo hapo ukapoa, kwani ilianza kwa kumuonesha mama yangu, na pembeni ya kichwa cha mama yangu ilikuwa imewekwa bastola, alafu akaichukua Madam Claren na kusema, hope umefika ukiwa salama, right? Aliuliza. Yes, of course. Nilimjibu huku macho yangu yakiwa kwa mama. Mamako unamuona eh? Hajambo. Na hivi na mpango niluke naye kesho Marekani kwa ajili ya kusainishana mkataba wa kazi. Vipi? Umepapenda eh? Ndio, lakini mbona pana ulinzi mkali sana hivi? Ndio, hiyo sehemu wanafika watu VIP tu. Usijali, ni ulinzi wa kawaida tu. Alisema vile. Sawa. Nikajibu kiufupi. Muda wote nilikuwa namtazama mama, sikumzingatia kabisa Madam Claren. Sasa angalia hapo kwenye drawer ya meza hapo kuna maelekezo ya kwanza nini unatakiwa kufanya. Alisema kisha akawa amemalizia. Nitakupigia simu baada ya dakika 2. Alisema kisha akawa amekata simu.
Nilitazama meza ambayo alikuwa amenielezea kwamba kuna maelekezo. Nikasimama mpaka ilipo meza. Nikavuta drawer. Ikatangulia bastora na chini ya bastora palikuwa na karatasi ambayo ilikuwa imekandamizwa na bastora ile. Nikaitoa huku moyo ukiwa unanidunda kwa kasi ya radi. Nikaikunjua na kusoma maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwa kuchapwa kabisa. Ilikuwa hivi. Chapter ya kwanza, window. Unapaswa kulenga na kuua. Hupaswi kuwa na huruma. Chapter 1, Hunter. You should aim and kill. You should have no mercy. Nikiwa nasoma ili nielewe maana ya maneno hayo, ghafla mlango ukabishwa, moyo ukalipuka. Nikaiacha ile karatasi na kushika bastola vema kwa lolote lile litakalokuwa limejitokeza, alafu nikasogea mlangoni kwa hatua za tahadhari sana, kwani mpaka hapo nimepoteza imani na hiyo hoteli kabisa. Nikaufikia mlango palipo na tundu dogo, nikachungulia. Nilishusha pumzi mara baada ya kugundua ni yule dada ambaye dakika kadhaa amenipa chumba. Nikahisi pengine hii inaweza kuwa nafasi nyingine ya kunijibu swali langu. Nikapitisha funguo, nikazungusha kitasa, nikafungua, akaingia ndani. Alipoingia yule dada, simu yangu ikaita. Kuitazama ilikuwa ni namba ya Madam Claren. Nikaipokea. Muue huyo kahaba. Akamaanisha kwamba kill that bitch. Alitamka kwa amri ya juu sana. Nini? Nilishtuka. Bila shaka umesoma maelekezo kwenye karatasi, nimesema muue huyo mwanamke. Alikaripia kusiko kawaida. Kakafanya hivyo, niue. Kwa Kiingereza yule dada naye akaanza kunichanganya kichwa akisema kwamba ni muue. Kaka niue tafadhali, watakuua. Kwa Kiingereza alisema. Nilibabaika, sikufikiria kama naweza fanya mchezo hatari kiasi hiki. Sijawahi kabisa kuua, nawezaje kuua mtu asiyekuwa na hatia? Nikasema no. Wakati napayuka kusema no, nilishtukia damu nyingi zikimwagikia usoni mwangu wakati sikufyatua risasi. Sasa hizi damu zimetokea wapi? Hapo ndipo macho yangu yakaambaza mbele. Sikuamini. Yule dada alikuwa ametenganishwa kichwa na kiwiliwili chake na moja kati ya njemba ambayo ilikuwa imevalia maski usoni mwake ikiwa na jambia kubwa balaa. Yule jamaa baada ya kukipiga teke zito la mzunguko kichwa cha yule binti kama mpira, sasa likapanga mashambulizi yake kunielekea mimi. Yule jamaa bila kupoteza muda, baada ya kumaliza yule dada sasa akahamia kwangu kunishambulia. Kwa namna jinsi alivyomuua yule dada, hiyo ilinifanya nijue yule jamaa ni mtu hatari, ni wazi ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kucheza na jambia lake, kwani alipiga stensi kali sana, akarusha kwa kasi jambia lake kila alipokuwa anatua chini likatoa cheche. Alirusha mateke mchanganyiko yenye yoko, fry kick na mateke mbalimbali huku akiwa makini na silaha yake. Alinipa ugumu kumkabili, kwani sikuwa na silaha yoyote ile mkononi, kwani mpaka hapo ile bastola sikuwa nayo mkononi. Yule jamaa alipachuka sarakasi akishambulia kwa kasi, lakini hola, nami sikumpa nafasi ya kunizuru haraka vile. Nilikwepa nikatafuta silaha ya kujilinda, lakini sikuipata. Hapo ugumu wa mkate ukazidi mate. Mwamba yule akasimamia show kwa kuonesha ubora wake kwa kurusha jambia, akachezesha jambia lake kama fimbo, akizungusha vuvu vuvu, akalipiga teke likapita mgongoni, akalidaka mbele na kuja kwa kasi kwelikweli kushambulia. Kama movie ungezani ama ungehisi ni Jet Li kwa namna jinsi alivyokuwa anaonesha makeke yake. Nilishika kiti nijaribu kupunguza athari za mashambulizi yake, lakini kiti kilikuwa kama vile keki tu, aise, kilitenganishwa mara mbili. Asa nifanye nini jamaa kazamilia kweli kuniua huyu? Nikifanya ujinga tu hapa nakufa kweli. Na kadri nilivyokuwa nazidi kumsumbua kaongezeka mtu mwingine akiwa na silaha aina yake yenye nungu kwa mbele hivi, na mkanda wake ni cheni au mnyororo. Wakaanza kunishambulia kwa zamu. Hawakunipa nafasi ya kumeza mate, lengo lao ilikuwa ni kuniua haraka sana. Kila nikikwepa panga la huyu na kukutana na cheni ya yule, hali yangu ikawa mbaya sana. Sasa nikahisi hapa nakufa, na isitoshe bastola imeangukia mbali, nifanye nini hapa? Nikapata jibu chap chap, nikatoa mkanda kiunoni na kuukunja haraka haraka mkononi, huku sehemu ya chuma cha koki ndio ambayo ikawa iko wazi. Nikawavutia sehemu ya uwazi, kwani kule kwenye kona walinibana vibaya mno. Wakati mapigano hayo yakiwa yanaendelea upande wa nje, kikaonekana kikosi kingine cha askari weusi wakiwa wamevalia vinyago maalum na vya kukinga gesi, huku wakiwa na ngao na bunduki, wakija kwa wingi sana kuelekea kwenye kile chumba nambari 1023, chumba ambacho kimeiva kwa mapigano. Vita ilikuwa kali sasa, sarafu ikawageukia, mkanda wangu ukaanza kuwa silaha ya kupambana na wale maharamia. Haikuwa rahisi, lakini nikwambie, mmoja tayari nilikwisha mpeleka chini na nikafanikiwa kuichukua ile silaha yake. Sikuwa najua kuitumia, lakini kwa uzoefu wa mapigano haikunipa tabu kuitumia.
kunja pale na kuifanya iwe fupi, kisha nikarudisha mashambulizi kwa kasi kwa yule jamaa mwenye jambia. Nilianza kushambulia kwa kasi ya kimbunga huku nikiwa nashambulia kwa zamu. Kelele za panga na ile zikawa zimesikika chumbani huku chumba kigeuka dampo dakika za kuhesabu tu. Wakati yule jamaa akiwa na panga kupambana, ikabidi nimchomolee amani haraka sana. Nilizungusha cheni yangu na kuilusha mguuni ikamnasa, kisha nikamvuta kwa nguvu akaangukia mgongo kabla hajainuka. Nilibanduka na teke la kulia nikalishushia kifuani mwake. Kilichotokea hapo ilikuwa ni damu tu, akatapika. Papo hapo nikamaliza maisha yake. Halafu nikafyatua ile cheni tena nikabiliana na huyu mwenye panga aliyebakia. Nikamhadaa kama vile nakimbia nje, akanifuata oyaoya na jambia lake, nikadunda ukutani kwa mguu wangu wa kulia, kisha nikamrushia ile silaha mkononi mwake. Hakuwa amejiandaa, nikavilingisha ule mkono na kumgeuza kama chapati chap, akaangukia pofu, jambia likaanguka pembeni. Hapo sasa alifanya kosa pasipo kupoteza nukta ya muda. Nikateleza kwa kasi na kufikia jambia, wakati yeye naye akiwa anakimbia kuinuka, nami nikainuka na shingo yake. Kata! Aliganda kwa sekunde kadhaa, damu zikiwa zinamvuja shingoni. Hakuweza hata kumeza mate, kisha akaanguka chini pufu, ukawa mwisho wake. Nilishusha pumzi ndefu, nikaketi chini, nikatazama mikono yangu iliyokuwa imejaa damu tupu. Sikuamini kama mimi ndo nimewaua. Machozi yakawa yameanza kunitoka. Sasa lilikuwa limeniumiza ni kifo cha yule mwanamke ambaye ndiye alionekanika anaweza kuwa ni kama mwanga kwangu. Niliumia mno. Wakati nimetulia nikivuta pumzi, sikujua kama hakuna muda wa kuvuta pumzi, kwani pale pale nilipokuwa nimekaa kiliingia kitu ndani kikifuka moshi. Lilikuwa ni bomu la moshi. Haikupita muda nikaona watu wakiingia ndani upesi na silaha zao wakimulika mulika. Tafuteni kila mahali, search everywhere. Nilikariri sauti ya mtu mmoja aliposema vile, nikafunika pua na mdomo, kwani ule moshi ulianza kunipunguza nguvu kwa kunipa kizunguzungu. Nikatafuta sehemu na kubana vyema. Miozi mekundu ya silaha zao ikawa inanipitia, pengine kutokana na ule moshi mzito ikawa ni ngumu kwao kuniona haraka. Ni kama fichoni nilipiga hesabu kali nipate maski ya mmoja ya askari waliokuwa wameingia humo ndani, nipunguze athari za bomu lile la gesi lenye sumu kali. Walakini niliposimama tu nilijichanganya sikujua kuwa muindaji huindwa pia. Wakati namvizia nimshambulie, nilishtukia kitu kizito kikitua nyuma ya kichwa changu kwa pigo la nguvu, jambo ambalo lilinimaliza nguvu na kunifanya nipoteze fahamu papo hapo. Bana, kumekucha. Jamani, BRAVAN kauzwa katika nchi ya watu, kauzwa na sijui sababu ni nini. Utajua tu wewe, twende mbele. Utaelewa zaidi. Kisasi hiki ni hatari tupo. Halo, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Mchezo wa Kifo. Sadala Jando mtunzi wa simulizi yetu, director wenu kutoka Simulizi Mix, ndo niko nyuma ya mic. Burudani itaendelea katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Usicheze mbali na YouTube channel Simulizi Mix. Tukutane hapo kwa burudani zaidi. Bye bye. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mchezo wa Kifo. Tuliishia wakati nikiwa nimetulia na kivuta pumzi, sikujua kama hakuna muda wa kuvuta pumzi, kwani pale pale nilipokuwa nimekaa kiliingia kitu ndani kikifuka moshi. Ilikuwa ni bomu la moshi. Haikupita muda nikaona watu wakiingia ndani upesi na silaha zao wakimulika mulika. Tafuteni kila mahali, search everywhere. Nilikariri sauti ya mtu mmoja ilipokuwa imesema vile. Nilifunika pua na mdomo, kwani ule moshi ulikuwa umeanza kunipunguza nguvu kwa kunipa kizunguzungu. Nilitafuta sehemu na kujibana vema. Mionzi miekundu silaha zao ikiwa inapita pita pembeni kutokana na ule moshi mzito, ikawa ni ngumu sana kwao kuniona haraka. Nikiwa mafichoni nilipiga hesabu kali nipate maski ya mmoja askari alikuwa ameingia humo ndani nipunguze athari za bomu lile la gesi lenye sumu. Lakini nilipokuwa nimesimama tu nilijichanganya, sikujua kuwa muinda huindwa. Wakati nikiwa na mvizia nimshambulie, nilishtuka kitu kizito kikitua nyuma ya kichwa changu kwa pigo la nguvu, jambo ambalo lilinilazimu na kunimaliza nguvu na kunifanya nipoteze fahamu papo hapo. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya pili, simulizi Mchezo wa Kifo iliyoandikwa na Sadala Ja na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Acha burudani iendelee. Kilichoendelea, tuende pamoja kwenye sehemu hii ya pili, Mchezo wa Kifo na Sadala Ja pamoja na Director Owen kutoka Simulizi Mix. Don't kill. Mmoja njemba alikuwa anataka kushambulia kwa risasi, lakini akasikika sauti kubwa ikiamuru asiue. Alikuwa ni kiongozi wa lile kundi. Stop boy.
Mbona hana mwili mkubwa lakini ametulia watu wetu wawili? Huyu anapaswa kuangaliwa kwa karibu zaidi. Mnajua nini cha kufanya? Alisema vile, kisha papo hapo akaanza kufanya operation ya kukagua begi langu. Walitoa vitu vyote vilivyokuwa vinanihusu, passport ikiwemo na picha yangu ya familia ambayo nilichukua kuja kuweka nayo kumbukumbu. Wale jamaa mara baada ya kuchukua vitu vyangu vya muhimu, lile begi walilitia moto, nguo zote na kufuta kila aina ya ushahidi, na kisha baada ya hapo nikafumba macho, sikuweza kuelewa kilichoendelea. Nyakati za usiku, baridi likiwa kali sana, mwili wangu ukaamshwa kwa namna ya kumwagiwa maji. Nilishtuka macho yangu yalipokuwa yamefunguka na kufungukia eneo ambalo lilikuwa ni kama kambi ya kijeshi. Palikuwa na watu wengi wenye magwanda meusi wakivalia vinyago usoni. Mbele yangu palikuwa na mtu ameketi kwenye kiti akiwa na kitambulisho changu cha visa akinitazama. Mara baada ya kuzinduka akanigeukia na kusema, karibu katika sura ya pili ya Bwana Bravani Wandiba. Alisema vile yule jamaa aliyechomeka bisu kubwa kwenye kombati lake, bastora, na huku kwenye kiti chake akiwa na bunduki kali kabisa akanifuata. Bravani Wandiba na Brian Wandiba ni ndugu? Akauliza huku akiwa ananitazama kwa macho makali. Sijui, Marekani sina ndugu, nilimjibu vile. Akacheka alafu akasema, nimependa kukujulisha kuhusu sura ya pili, windo la kifo. Hakuna huruma, hakuna maigizo kwenye kufa. Kama kufa unakufa kweli. Akasema. Wakati huo macho yangu yalikuwa akitazama ile kambi ndogo ambayo ilionekanika ni kambi ambayo licha ya uchache wake wa watu lakini wamejidhatiti kwa silaha nzito. Sasa jeshi la Marekani liko wapi? Ina maana kwamba hawajui kuhusu uhalifu huu unaofanyika? Hilo likanipa maswali kibao kichwani mwangu, lakini kabla sijapata jibu ukapitishwa mwili wa mtu aliyeuawa kikatili, na huku nyuma yake kuna jamaa ambaye alikuwa na rekodi, na kisha alipomaliza akaja upande wangu na kuanza kunirekodi. Yule alikuwa kama wewe hivi. Alishindwa hii hatua akafa. Ni mzogo unaenda kutupa. Hivi na wewe ungependa kuiona hatua inayofuata au ungependa ufe? Aliuliza yule jamaa, lakini sikumjibu. Likawasha sigara kisha likakunja nne na kuuliza, unatumia sigara? Akauliza. Sikumjibu. Vizuri. Napenda watu wa kimya kama kwa sababu wanathibitisha wazi kwamba wao ni waoga. Mabwana, time for party. Alisema vile kisha akasimama. Aliposimama tu anakutana na simu kutoka kwa bosi wake. Ilikuwa ni video call. Walizungumza kidogo kisha akaonekanika akinielekezea simu ile mimi. Hongera sana kwa kuvuka hatua ya kwanza. Umenitengenezea faida nyingi sana. Yaonekanika tayari umeshapata watu wa kusupport. Anyway, usijali, hapo pia ni sehemu salama zaidi. Usiwaogope hao, hawatakuzuru bila amri yangu. Alisema kwa Kiingereza. Hii ni kazi gani ambayo umekuja kunipa? Kumbe umekuja kuniuza eh? Nikafoka. No, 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 sijakuuza. Ila kabla haujapata kazi yangu lazima ufanyiwe usaili. Huo ni usaili tu, waga sipendi vijana goigoi. Na kuchukia. Nilimjibu kwa hasira kisha nikataka kurusha teke, lakini mguu wangu uliishia ulipo, kwani ulikuwa umefungishwa na mikono kwenye gogo kwa minyororo mizito sana. Hakikisheni hamkosei target, alisema Madam Clarin, na sauti yake ilinifikia vyema masikioni mwangu. Yule jamaa baada ya kupokea agizo akapiga mluzi haraka na kuwatangazia wenziwe kuwa ni muda wa pati. Sikuelewa ni pati ipi, ila yangu macho yalibaki kuwatizama watu wa majambaliko waliokuwa wamejificha msituni. Vilianza kupigwa vigoma vya asili ya Brazili, na huku katikati wakitengeneza mduara ambao wote waliosimama mbele na nyuma yao walisimama majambalika wenye silaha. Ghafla wakati nashangaa kule, nikashtukia mtu mwingine mbavu nene akininyanyua msobe msobe mpaka katikati ya ule mduara ambao ulifanyika kama ulingo. Nikafunguliwa cheni, alafu akapita jamaa mmoja akiwa na sahani ambayo ilikuwa na silaha mbalimbali ndogo ndogo kama vile visu, vishoka na panga butu. Nilipokuwa nimeangalia zile silaha hazikuwa na hadhi ya kuingizwa katika mapigano, lakini hivi haizuru, nikachukua vile visu viwili vidogo kisha nikatulia kungoja nini ambacho kinafuatia. Haikupita muda nikasikia mungurumo mzito ukitoka kwenye keji moja hivi ambayo ilikuwa nyuma kidogo na vijumba vya wale askari hapo hapo tulipo. Mara vishindo vikaanza kuwa vizito. Wale jamaa ambao walikuwa kwa njiani pasipo shaka walijua kila kitu ambacho kinachokuja. Nilianza kuingiwa uoga nikihisi pengine ni jeshi kubwa la watu lilokuwa linakuja. Nikashika visu vyangu kwa tahadhari huku nikiwa naangalia kila upande kwa lolote litakalokuwa limejitokeza nidhibitiane nalo. Dakika za kuhesabu sikuamini, mbele yangu alikuja mtu mmoja wa ajabu mno. Kwanza akapotelea hewani kama futi 8 hivi. Mnene, Limeshiba minyama kila mahali. Mkononi mwake alikuwa na bonge moja la shoka, shoka ambalo kwa kulikadiria tu uzito wake ungelikuwa na kilo zisizopungua 50 mpaka 70. Imagine. Lilifika mbele yangu na kunipumulia hewa chafu. Nilijiona mimi ni sisimizi kwa tembo. Nawezaje kumuua tembo kwa kumchana na kiwembe? Kingekuwa ni kituko cha mwaka. Hata ningeungana mara 4 nisingefikia uzito wa lile dubwana. Mtu si mtu, jitu si jitu. Kiufupi sikumuelewa yule jamaa alikuwa ni binadamu ama ni kiumbe wa kwenye filamu za majayanti. Mungu nisaidie, nilitaka kukimbia. Anaitwa Gulilo, ni mpambanaji mwenye staili ya pekee yake, hajawahi kabisa kupoteza pambano wote. Wengi katika hatua hii wanakufa. Leti pare. Anaitwa Gulilo, ni mpambanaji mwenye staili ya pekee yake, hajawahi kupoteza mapambano. Mpambano wote ule, wengi katika hatua hii wanakufa. Leti pare. Yule jamaa alitangaza kwa mbwembwe sana, na alipomaliza tu lile jamaa ambalo lilikuwa nimelinakili jina lake moja tu kama Gulilo, likaanza kuja kunishambulia. Hiya, nilishambulia na nyundo yake nikaikataa. Nilofanya kosa, likanishushia kofi mguuni lenye uzito wa tani 1 iliyonirusha mita 20 nyuma. Nikajikakamua nikasimama nikiwa na maumivu huku tayari damu zikiwa zimenitoka. Mpambano ukaendelea. Kila nilipokuwa nalipigia hesabu lile jamaa namna ya kulipiga sikulipatia jibu. Nilibaki nikiwa najizungusha tu ili kupotezea muda, lakini lenyewe halikutaka muda wake upotee, nilikuwa nataka nimalize mapema. Nilikataa nyundo yake, anarusha ngumi licha ya kupangua, lakini ngumi yake ilikuwa haizuiliki, lazima tu inirudishe nyuma tu tena kwa maumivu makali sana. Walimshangilia Gulilo kwani walimjua hajawahi kabisa kuangusha, huku akiamini muda sio mrefu atanimaliza. Pambana bitch, mmoja akazungumza, huku papo hapo wengine wakicheza kamali wakimwekea Gulilo na wengine wakachache wakiweka upande wa pili. Come on mother fight! Likazungumza kwa bezi sauti zito mno. Nikasimama na kujaribu kupanga stensi. Wakati nikiwa najipanga nikakumbuka Sniper Gunda aliwahi kuniambia, si kila wakati utatumia nguvu kubwa kumwangusha mtu mkubwa. Wakati mwingine tumia akili na udhaifu wake tu. Kuna sehemu za kupiga kama hapa na hapa na hapa. Ukizipiga kisawasawa hizi sehemu hapa, unampunguzia nguvu, na hiyo itakuwa ni njia rahisi kumshinda. Maneno ya Sniper yakajinirudia kwa muda mwafaka, lakini sasa mtu niliyekuwa nakabiliana naye ni mrefu kuliko maelezo. Hapo nikamchorea ramani ya kumwangusha. Nikamsubiria akiwa anakuja kwa kasi kushambulia, nikamkataa. Aliporusha ngumi yake nikachumpa na kuikataa, kisha nikadaka mguu wake na kumchana nyuma ya mguu wake hapo kidogo, nikamtoa damu, akahisi maumivu. Aliporusha mkono wake nikaufanya tiketi ya kunipeleka kichwani kwake. Niliushika kwa nguvu nikajirusha mpaka juu, wakati nashuka chini nikakita kisu sehemu ya shingo yake. Jamaa likanikutanisha ngumi ya hewani iliyonirusha pembeni kwenye vibanda vya wanajeshi. Nikatapika damu tena, sikukoma. Niliona wazi nikilala na kufa. Nikainuka licha ya maumivu makali yaliyokuwa yamenikabili. Sikunyong'onyeka mwenyewe, hata lile Gulilo pia naye aliugulia maumivu kidogo, akachomoa kisu, damu zikaanza kumruka. Alipanga ngumi akaja huku akiwa anavuruta shoka lake. Hapo hapo nikapata wazo upesi, nikasimama. Kwa vile sikuwa na silaha yote ile muda ule, niliona vile vijinga vinaweza kunisaidia kwa licha ya kupambana na Gulilo, lakini ni wazi Gulilo macho yake hayaoni vizuri, hasa akiwa karibu na moto mkali. Nikashika vijinga viwili alafu nikamuita, "Hey Gulilo, time for party." Aye bana, nilimwambia vile alafu nikachomoka kwa kasi ya kimbunga nikiwa na vijinga viwili kwa hatua chache kabla nimfikie. Nikarusha kimoja kilichomkuta usoni. Ikumbukwe hii wakati nilikuwa narusha kile kijinga, nilitoka nacho sambamba kwa mwendo mkali sana kama mshale. Kabla hajakaa sawa Gulilo, nikamdandia na kumshushia kijinga kingine kichwani, kikampasukia. Alianguka chini mzima mzima na kisha akainuka tena akiwa amechachuka haswa. Likaunguruma kama simba, likachukua tena silaha yake ili linikabili. Sikuwa mjinga na sikutaka kumpa nafasi tena. Huo ndio ukawa mchezo wangu, kucheza na vijinga tu. Nilimpiga navyo hasa usoni mpaka pale nilipokuwa nimefanikiwa kumhadaa kwa tekniki ile, kiasi Gulilo hakujua anapigwa na kivuli au mtu, hakuelewa kabisa.
Kuzuba kwake kukamponza. Tayari mkononi mwangu nilikuwa nimetoa kisu kimoja, nikavizia na kuluka mgongoni mwake, nikamshika barabara, kisha nikakita visu vingi shingoni mwake na kisha nikachana shingo yake, damu zikaanza kumvuja kama maji ya mvua. Nikashuka haraka. Hii iliwashtua watu wote mpaka yule mkuu wa jeshi la hilo la majambazi hakuamini. Akasimama kabisa na kushuhudia mpambanaji wake leo akidhibitiwa, na huku askari wengine wakikaa kimya. Amini usiamini, Gulilo alianguka chini kama kifurushi, akabaki anatapatapa tu. Jicho langu likamwangalia kila mmoja ambaye alikuwa anashangilia, na kisha likapanda mpaka pale juu aliposimama big boss wao. Akanitia hasira, nikanyanyua nyundo ya Gulilo, nyundo yenye uzito wa kilo 50 nzito bala tena ikiwa na mfumo wa shoka na mundu. Kisha nikapanda mpaka kifuani mwake. Alikuwa hajiwezi, nikamwambia, "Kili umeshindwa." Nikamwambia, "Ah bitch." Akanitusi. "Kili umeshindwa." Nikamwambia tena, "Ah bitch." Gulilo alibaki akiwa anatukana tu. Kila nilivyokuwa namwambia Kili ili nimwachie uhai wake, akanitemea makozi ya damu. Hapo sikumvumilia. Ninyanyua lile shoka upande wa mundu na kumshushia kichwani mwake. Sekunde chache kwa sababu Gulilo aligeuka chapati huku nikitapakaa damu mwili mzima. Hakuna aliyeamini kuona tukio lile, wote walimjua Gulilo ni mtu wa kushinda, ila leo haikuwa bahati kwake, aliingia mlango mbaya. Nikajifuta damu mara baada ya kutekeleza mauaji makubwa sana. Yakafuata makofi kutoka kwa yule bosi huku akishuka kule juu kwa michejo mpaka pale nilipo. Hongera sana. Nilisha kuona mwanzo kwamba ni mtu mwenye uwezo wa ajabu sana. Wao. Hakika windo la leo litakuwa ni windo sahihi. Sikukwambia nini unakipata kama unashinda. Nilisahau. Mtu kama wewe hupaswi kabisa kuwa hapa, unapaswa kuondoka urudi nyumbani kwenu salama. Tafuta sehemu salama ujifiche. Alisema huku akinishika begani na kunitoa pale ulingoni. Walitupisha watu wakinitazama kwa jicho la walakini mno, ni kama vile hawakuamini kilichotokea. Tukatoka nje ya uzio wa ile kambi, huku nyuma yangu watu wenye pikipiki na mitutu na wengine magari ya wazi aina ya jeep. Njia ile pale unaweza kuondoka umeshinda. Na hii waga ni zawadi kwa washindi tu. Alisema. Nilimtazama kisha nikamwambia, usinipige risasi nyuma mgongo wangu, hiyo itazirisha kwamba ni mwoga. Kama unataka kuniua niue kwa kunipiga risasi mbele ya paji langu la uso, usinivizie. Nilimjibu kisha nikatema damu chini puff. Nitajaribu kukuua kwa namna yote ile unayotaka wewe, alijibu. Kitu kingine usisahau mimi ni mfalme wa poli. Omba hii iwe ni mara ya mwisho mimi na wewe tunakutana. Kama itatokea tukakutana tena, nitakuonesha ubora wangu kwa kuondoa hicho kinyago usoni mwako. Okay, you may go. Alisema kwa kinionyesha mkono niondoke. Niligeuka alafu nikasema, huu sio muda wa party, huu ni muda wenu kujuta. Nilisema vile kisha nikatoka mbio, kwani nilijua hatua inayofuata wale jamaa wataanza kunifukuzia na kuniwinda polini. Hello guys, ni muda wa party, time for a party. Walishangilia na kupiga risasi juu kisha wakaweka gia na kuanza msako. Bwana BRAVAN Wandiba, nimekubali huyu jamaa ise anajikubali balaa licha ya kwamba yuko katikati ya hatari, lakini hajali hata, anajikubali kinoma yani. Hatua inayofuata ni kuwindwa kwa mujibu wa maelezo ya Madam Clareni. Hapa anafanywa usaili ni kweli na pasipoti yake na visa imechukuliwa. Itakuwaje? Ni utata ndani ya matata. Hii ni kiboko kabisa. Tuko ndani ya mchezo wa kifo msikilizaji, na ndo huu. Anatakiwa ingie ndani ya poli, mwite King of the Jungle. Sawa akiingia ndani ya poli ya window kama mnyama. Tulimwona yule mara ya kwanza katika mwanzo wa simulizi yetu alivyokuwa ameuliwa baada ya kukamatwa ndani ya poli. Sasa leo anaambiwa kwamba ni muda wa kupari, yani ni muda wa kufanya sherehe sasa ndani ya msitu. Zile sauti za risasi upande wa nyuma na miungurumo ya pikipiki ikanijulisha akilini mwangu lile genge liko tayari kwa ajili ya hili game ambalo liko chapter ya pili. Nilikimbia mno siku ile. Tena kibaya zaidi sehemu ambayo nilikuwa nakimbilia sikupajua ni wapi. Lakini kwa vile nilihitaji kuyanusuru maisha yangu, hivyo nilichagua kukimbia tu usiku huo ndani ya msitu mkubwa wenye miti iliyopanda hewani na ukinakishiwa na sauti za wadudu na wanyama zikitumbuiza kwa mbali. Ilinitia hofu, lakini nisingekubali kugeuzwa mtumwa, bora nijaribu kuyanusuru maisha yangu. Hicho ndicho kilikuwa akilini mwangu. Leri pale! Ha! Wale jamaa wakazidi kunisogelea huku wakipiga kelele zisizokuwa za kawaida. Walifurahia kile kitu wanachokifanya, walifurahia mchezo huu wanaocheza.
Lakini awamu hii ni kili wazi waliwinda mnyama mkali mithili ya mbogo mwenye hasira kali, na hakika windo lao hilo lilikuwa ni windo baya mno kwa siku ya leo. Hali ile ikaniongeza chachu ya kutaka kujua ukweli wa Madam Karen. Ina maana anaingiza pesa nyingi kwa kuua watu. Nikajiuliza maswali hayo, lakini hayakuwa na faida kwa wakati ule, kwani hata ningeyapata majawabu yasingenifaa chochote kile. Pananifaa hapa. Niliona sehemu moja ambayo palikuwa na korongo refu kidogo hivi na palikuwa na utulivu mno. Ukiza na majani yaliyokuwa yamefunika vyema sehemu ile ndio yaliyokuwa yamenifanya niamini kama ni sehemu salama. Nikafichama huku nikisikilizia kelele za wale wajuha wakiwa wanakuja kama wehu upande wa nyuma yangu. Nikiwa kwenye kile kichaka niliangaza huku na kule, sina silaha, sina namna yoyote ya kujilinda, nitafanyaje? Na isitoshe mwili wangu ulikuwa na maumivu makali mno. Kupigana na kumshinda mtu kama Gulilo haikuwa kazi rahisi. Macho niongoze. Nikajipambanua nawezaje kutoka pale nikiwa salama ile hali nyuma yangu mimi ni muindwa. Hapo upesi upesi nikachora ramani kichwani, nikatengeneza vijimti vigumu na kuvichonga kisawasawa, nikihakikisha kwamba vinakuwa na ncha inayoingia ndani ya mwili. Hapo nikahakikisha kwamba nimepata silaha za jadi. Vile vijiti nikaviweka kwenye mkanda na kuvibana kama risasi, kisha vingine nikavitengenezea mkono nikavibeba vizuri. Halafu nikatulia. Dakika kadhaa zenye utulivu zikapita, hata zile sauti za wale watu zikawa zimepotea. Sikusikia kelele za pikipiki wala gari. Hapo awali nilidhani ya kwamba walikuwa wamepotea njia, nikaamini kwamba nimewapoteza, lakini ghafla binivu pikipiki zikafika na kuzunguka kichaka kile. Yakaanza kuulizana, yuko wapi? Una hakika yuko hapa? Ndio, location inaonyesha yuko hapa. Walijibizana kwa Kiingereza. Ikanishtua sana. Hata hivyo nikajiandaa kuwakabili, kwani walikuwa watatu, wawili wamebana kwenye pikipiki na mmoja mwingine akiwepo kwenye pikipiki yake ya wahuni wa Mexico. Bila shaka alifanyia manjonjo na kuifungia bunduki kabisa hiyo pikipiki. Nikamtizama yule jamaa aliyekuwa amejichora tattoo mkononi huku akiwa amevalia kizibao. Kama ilivyo kawaida yao, jeshi hili nikilipachika jina la Black Soldiers, kwani walikuwa wamevalia nguo nyeusi mpaka vinyago vyao ni vyeusi. Vilikuwa na nyuso zao pia zilikuwa nyeusi haswa. Kushuka kwa yule mwamba kukazidi kuniweka roho juu juu, na sasa alichokuwa anakilenga ilikuwa ni kichaka nilichokuwa nimejificha. Alikuwa kivyema bunduki yake na kisha akazidi kusogea. Kumbuka mpaka hapo mwanga wa pikipiki yake ulikuwa kwa upande wangu, na mmoja kati ya wale wawili waliobebana alikuwa na kitu mfano wa simu mkononi mwake. Akashuka na kugeukia upande wa pili kukojoa, huku yule mmoja aliyebaki naye akashuka akiwa anavuta sigara. Kuna kitu naona? Akamuuliza. F off. Yule jamaa alimtukana kwani aliona kama anamsumbua. Mvuta sigara akaendelea kuvuta sigara yake, wakati huo huyo jamaa akizidi kusogea kwa tahadhari. Kadri alivyozidi kusogea ndivyo nami nilikuwa nazidi kuvibana vizuri vile vijiti vyangu kwa ajili ya kumkabili. Alizidi kusogea nami nikazidi kubana zaidi kutafuta eneo zuri kwenye kushambulia nikiwa na tahadhari kubwa nisimsitue. Akiwa amebakiza hatua chache tu anifikie, ikasikika honi ya piki. Yule jamaa mvuta sigara alifanya masiala kwa kumpigia honi yule mwamba, akageuka kwa hasira. What the hell did you do, ma f? Bonge alijambishwa kidogo. Yule jamaa akacheka kisha akachukua bunduki yake akasogea upande wangu kwa upande mwingine. Hiyo ikazidi kuchochea hofu kubwa moyoni mwangu. Kama watafika wawili wataniua, lazima nijitetee kabla hajafika. Niliwaza hivyo mara ghafla, kabla sijafanya lolote lile, mchakacho ulisikika ulioambatana na sauti ya ajabu. Palikuwa ni kwenye moja kati ya mzizi mkubwa wa mti ambao ulikuwa umekusanya kichaka. Hapo ndipo nimejificha. Nilipotazama vyema, alikuwa akinisogelea nyoka mkubwa, alitoa ulimi wake. La haula, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Huku nyoka na kule wale jamaa wanasogea, kama nitanyanyua mguu kidogo tule nyoka atashtuka. Nifanyaje? Yakapita maswali kibao kichwani mwangu, maswali ambayo ijapo kama yalikuwa rahisi mno kuyajibu, lakini wakati ule yaligeuka magumu hamna mfano. Hapo sasa umakini ukawa ni mara mbili zaidi ya kawaida. Nikiangalia nyoka na huku nikiangalia wale jamaa walikuwa wananisogelea. Nikachanga rata zangu upya na kisha nikapata hesabu kamili. Hatua chache kabla jamaa hajafika kufunua kichaka, nikachomoka kama digidigi huku nikiwa nimeilenga ile bunduki upande wa chini, hasa alipokuwa ameshika mtu yule.
kwenye trigger. Naam, mpango wangu ukafanikiwa kwa kufanikiwa kupindisha shabaha yake, risasi ikalenga juu. Wakati akiparangana kutaka kuishusha anishambulie, hapo ndipo alikosea, kwani mkono wangu wa kulia ambao nilikuwa nimeubana vile vijiti niliufyatua kama mshale na kumkita vijiti vya shingo, na huku vingine nikitumbukiza machoni mwake. Akahangaika kushambulia ovyo ovyo huku akiugulia maumivu na damu zikimtoka. Hapo nikaichukua kama fursa ya kumchonganisha na wenzake. Sikuchukua muda, niliushika mkono wake wenye bunduki na kuulengesha kwa yule mwingine mwenye sigara kabla hajakoki. Tayari mie nilikuwa nimekwisha muangusha chini. Sasa nikamiliki ile bunduki ya yule jamaa, nikamalizia, alafu nikawa nimegeuka nimshambulie yule ambaye alikuwa anakojoa. Sijui ni saa ngapi tu alinitoka. Nilichokuwa nimekiona ni vumbi na pikipiki ikitokomea kurudi nyuma. Huenda kusikia kwa ile milipuko ya risasi iliwaita wale wengine. Kwa mbali nilianza kusikia miungurumo ya pikipiki na magari yao yakija kwa fujo. Sikuwa na muda wa kupoteza tena. Haraka haraka nilikusanya silaha zao, bastora na mabomu yao, nikachukua na pikipiki yao, nikatoka kwa mwendo kasi sana. Hatua chache baada ya kuondoka upande wa nyuma, zikafika zile pikipiki na magari eneo la tukio. Walipogeuka wale askari wawili, mmoja akiwa bado na hema. Sema, kaelekea wapi? Yule mkuu wao akahoji. Yule askari mmoja na hali yake kuwa mbaya, lakini mdomoni mwake alikuwa hajaangusha sigara. Kule alisota kwa kidole. Yule mkuu wao akasimama pasipo huruma, akamalizia askari wake, kisha akatoa ishara vijana wake warejee kwenye vyombo vyao waendelee na windo. Mchukua kamera naye hakuacha kuchukua mkanda. Inawezekana kazi yake ilikuwa ni hiyo tu, kwani yeye alimiliki kamera na bastora tu. Kaelekea wapi? Pamoja na kwamba alipata jibu sahihi la yule askari ni aliyemuua, lakini bado swali hilo akalirudisha kwa yule jamaa aliyekuwa amenusurika, ambaye alikuwa na kifaa maalum kilichokuwa kinaonyesha kupitia GPS. GPS inaonyesha anakimbia kwa kasi, pengine amechukua ile pikipiki yetu, alisema kwa kitete. Yule kiongozi wao hakusema lolote, akachukua kile kimtambo cha GPS na kisha akamzawadia risasi ya kichwa aliyekuwa anakiongoza, na kisha akaamuru kikosi kazi kiendelee kuwinda. Nilikimbiza sana ile pikipiki usiku huo kutafuta sehemu salama zaidi, lakini hapakuwa na sehemu salama kwenye ule msitu mzito ambao ulikuwa uko mbele, mti nyuma, mti kati, mti juu, matawi. Hapakuwa na usalama wote ule msituni mule. Nilikimbiza mno ile pikipiki, ikafika sehemu ikaanza kusuasua. Kila nikiwasha itembee ilikuwa nikatalia. Hapo hazikuwa mbio za sakafuni, lakini ukingoni zikanifikisha. Ijapokuwa sikuwa mtaalamu sana wa masuala ya pikipiki, lakini nilipotikisa nikajua wazi hakuna mafuta kwenye tanki. Nifanyeje? Sikuwa na namna. Hapo sikuwa na budi kuitelekeza, kuanza kukanyaga kwa mguu. Mbio mbio kutafuta sehemu nijihifadhi. Hadi kufika hapo niliamini nimewacha mbali wale maharamia. Nikiwa na hema juu juu, pumzi zikiwa zimenikata, nikajikatia tamaa ya kupata msaada kwa mbali. Nikaona kitu mfano wa nyumba. Yakaibuka matumaini mapya, hata nguvu za kutembea zikaingia upya. Ile si nyumba, acha nisogee nitapata msaada, nilijiambia vile, kisha nikawa nimekazana kwenda kwenye kile kijumba kilichopo katikati ya ule msitu, pengine ningeweza kusaidika. Kwa uchovu nisiwe na imani, nikaitoa bunduki na kuishika vyema. Kisha baada ya kusogea taratibu nikaizunguka ile nyumba iliyojengwa kwa mtindo ambao nikaangaza huku na kule, hapa kuonekanika kama ni sehemu mbaya, tena palionekanika ni sehemu tulivu tu. Nikazama ndani kwa kuupiga mlango teke moja tu. Nikiwa na tahadhari kubwa nikazidi kukagua ile nyumba. Haikuwa na mtu hata nilipozunguka kila sehemu. Nikahisi nimepata hifadhi. Kiukweli ile nyumba ilikuwa hifadhi nzuri kwa baridi lile la Marekani. Nilitamani nipate walau moto. Nikautafuta, nikapata moto, nikaukosa, kisha nikaanza kujipa huduma ya kwanza sehemu ambayo nilikuwa nimeumia katika mapambano dhidi ya gorilo. Katika sehemu ya mbavu yangu ya kulia kuna nyama ilikuwa imechanika. Nashukuru Mungu, katika jumba ile palikuwa pana kijibox, yani first aid kit, chenye vifaa vya huduma ya kwanza zikiwemo dawa za maumivu, japo nyingine sikujua matumizi yake. Bila kujionea huruma nikachoma kisu moto na kujibandika. Maumivu yalikuwa ni makali mno, lakini ningefanyaje? Papo hapo baada ya kujitia ganzi, nikachukua vile vijiti vyangu vilivyochongoka na kuanza kujishona. Haikuwa rahisi wala haikuwa ngumu, kikubwa nilikuwa nataka kudhibiti maumivu na damu zisinitoke. Nikafaulu kwa maumivu makali sana. Baada ya hapo nikachukua bandage na kujifunga kidonda changu vyema, kisha nikatafuta sehemu tulivu na kujiegamiza kidogo.
nipunguze maumivu. Usingizi mwanaharamu bwana ukaniiba, nikalala kichwa kikiwa kimekumbatia bunduki yangu. Bunduki ndiye ambaye alikuwa rafiki yangu wakati ule. Bunduki ndiye alikuwa rafiki yangu wakati ule. Bunduki ndiye alikuwa mfariji wangu, sikuwa na rafiki zaidi ya bunduki. Usingizi uliponizidi maarifa, sikuwa na budi nikajilaza kisoja. Safari ya kuja kufanya kazi Marekani ikawa ni mateso vitani. Nikajihisi kama nataka kuwa Rambo ama Komando Kipenzi, kwani sikuwahi kushika bunduki zaidi ya kusimuliwa tu na kuziona kwenye mikanda ya video, lakini leo hii mimi ndo nikajikuta jini wa msituni tena ninayewindwa kama nimekula cha mtu. Usingizi mwana Isaya ukazidi kunipalilia, ukanichanganya na joto mle ndani, ese nikahisi kwamba niko salama zaidi. Muda mfupi kidogo ukapita pakiwa kimya kabisa. Nilikuja kushtuka baada ya kusikia kama kuna hatua zinajongea nyumbani hapo. Nikashtuka na kaka nikaenda kuzima moto, alafu nikasogea dirishani kuchungulia nje. La haula, nilishtuka wale jamaa kumbe tayari walikuwa wameshafika na tayari nyumba walikuwa wameanza kuizunguka. Niliwaona wakiwa wanapeana ishara wazunguke. Hawa sijui pikipiki zao walikuwa wameziacha wapi, kwani pale nje sikusikia mungurumo wa toyo wala hazikuwepo. Sasa wengine wako wapi? Hiyo ikageuka mada mpya kichwani mwangu. Hata hivyo haizuru, haikunitoa nishai. Ndio kwanza nikatawanya na kupanga vizuri silaha zangu, nikajipanga tena kwa ajili ya kuwadhibiti. Visu viwili nikavichimbia kibindoni, mabomu kadhaa nikatafutia engo na kuyapachika, huku bunduki kubwa nikiweka begani na bastola nikichimbia kibindoni, ukawa ni uti wa mgongo. Kisha nikafichama kizani. Punde si punde mlango kafunguliwa taratibu, akatangulia njemba mmoja akiwa na tahadhari kubwa. Huyu nilimsomea ramani ya koromeo lake, nimuue kistaarabu. Akajivuta mpaka usawa nilipokuwa nimejificha. Nilichokifanya ilikuwa ni kucheza na koromeo lake tu, kisha nikambana mdomo na kumvuta kizani. Akafa kistaarabu, alafu nikatulia. Tyron, humo ndani kila kitu kiko sawa? Aliyekuwa nje akahoji. Ya, nikawajibu. Walishtuka bila shaka, walitambua kwamba sio Tyron kwa namna jinsi nilivyokuwa nimejibu, kwani nilichosikia ilikuwa ni sauti za bunduki zikikokiwa na kisha vishindo vikaanza vikiongozana kuingia ndani kwa pupa. Wakafungua mlango. Tyron, walikuwa wawili, mmoja akaanza kuita huku akija upande ule ule nilikuwa nimefichama, na mwingine akimulika huku na kule na risasi yake. Hey Tyron. Kabla hajamalizia hatua nikambana mdomo kisha nikamkita kisu cha moyo, akatulia kimya. Nikakichomoa kile kisu upesi, nikarusha na kumchoma yule mwingine. Nilifanikiwa kumchoma akaanguka chini, lakini sikufanikiwa kumdhibiti asifyatue risasi, kitu ambacho sikutamani kitokee. Yule jamaa aliachia risasi iliyokwenda juu, hiyo ikaamsha maadui. Sijui ni saa ngapi walifika, sijui ni wapi walikuwa wamejificha, ila nachokumbuka risasi zilianza kumwagika kama njugu mle ndani. Bana, Bravani kwenye kitendawili kizito cha maisha yake. Je, atatoboa kweli? Sijui. Endelea kubaki na mimi, ndo kwanza tuko sehemu ya pili, tukizidi kunogesha simulizi yetu tamu ya mchezo wa kifo. Na hakika huu ni mchezo wa kifo. Yaani kosa dogo tu umekwenda na maji. Lakini Mwamba akasema kwamba leo wanawinda windo ambalo ni baya sana na ni wana siku mbaya sana kwenye mchezo wa kifo. Lazima waishe. Wanaishaje? Ni mvua ya risasi imeanza kuzama katika hiyo nyumba. Jamaa anaepuka vipi? Baki na mimi, ndo kwanza mambo yanazidi kunoga. Anachomokaje? Baki na mimi. Tuko sehemu ya pili. Mchezo wa kifo. Burudani inaendelea. Ningefanya nini? Nilichukua maficho haraka na upesi sehemu ambayo risasi isingeliweza kupita, kwani ndani ya dakika kadhaa tu matundu mengi ya risasi yalionekana. Sikujibu mashambulizi kwa sababu ya kubanwa kila upande. Nikatulia kimya mpaka pale wao walipotulia. Hapo nikaseti kisu changu, kwani hadi hapo hatua za askari kusogea zilisikika zikisogea kwa kasi. Nilivyodhani ndivyo ilivyokuwa, kwani punde si punde mlango ulifunguliwa na kuingia ndani, huku bunduki zao zikiwa na vitochi na mwanga wa mionzi ukimulika mulika huku na kule. Walikuwa makini na wenye tahadhari kubwa sana. Nami nikazidi kujibana vema nikimsomea ramani huyu wa kwanza aliyetangulia hatua chache kuwaacha wenzie, akanipita. Aliganda kwa juu huku wengine wakiwa wanatawanyika pale pale sebuleni wakimulika. Walikuwa na tahadhari kubwa mno, hata hatua zao zilionyesha hivyo, kwani hawakukanyaga kwa vishindo vizito. Ko ko ko. Hiyo ni hatua ya tahadhari iliyokuwa inasikika. Safari hii waliingia watatu, wawili wakabakia pale.
Wale kabakia pale sebuleni wakifunua huku na kule kuhakikisha kama kweli wameniua, wauone hata mwili wangu tu. Na mmoja kati ya watatu ndio yule aliyeelekea ngazi za juu. Papo hapo nikasoma rada na kucheza na umbali wa hatua walizokuwa wameachana, udhaifu wapi ni upi, kisha haraka sana baada ya kupata jibu nianze na wapi kushambulia. Nikachomoa kisu upesi nikamrushia yule mmoja aliyekuwa amezubazuba, kikamkita mkononi, akaangusha bunduki chini, huku naye yule mwingine nikila naye sahani moja kwa kumzawadia teke zito la kugeuka lililomkuta kifuani mwake, likamsafirisha mpaka nje. Wakati huo nikamzawadia teke yule askari, nikalazimika kuchomoa haraka bastola na kuikoki haraka na kumsubiri yule wa juu akija kushambulia. Haikuchukua sekunde 5 vikashuka vishindo, akarudi nikamwahi na kumtwanga risasi kadhaa, kaporomoka chini, huku yule aliyebaki akiugulia maumivu ya mkono nikamshika mateka. Kilikuwa ni kitendo cha umeme kuwaka na kuzima, nikawa nimewaangusha maharamia hao watatu. Nilifahamu kwa namna jinsi ambavyo ulinzi pale nje ulivyo isingelikuwa rahisi kutoka, hivyo nikamtumia yule jamaa kama ngazi ya kunivusha mbele ya lile genge, bastola yangu kichwani mwake huku yeye akiwa ngao yangu. Nikamtoa mpaka nje akiwa yuko mbele nikiwa niko nyuma. Shusheni silaha zenu chini, la sivyo huyu namuua, niliamuru, huku macho yangu yakiwa makini kuangalia nisije nikafanywa janja janja wakaniwahi. Nilizungumza kwa lugha waliokuwa wanaitambua, lakini ajabu bado walinielekezea silaha yao kama vile hawajanisikia. Namaliza huyo, nikazidi kutishia kwa kukandamiza bastola kichwani mwake, lakini wapi, wale jamani kama hawakuelewa lugha ndio naitumia, licha ya kuzungumza lugha yao ya Kiingereza. Badala yake yule kiongozi akaamuru washambulie. Fire! Kuona hivyo sikuona sababu ya kusubiri kufa. Kama plani A nimeferi, nijipange basi na plani B. Yule jamaa nikamfanya ngao huku nikirudi ndani kinyume nyume, nikijikinga nyuma ya mwili wake. Jamaa risasi kama mvua zikamuingia mwilini mwake, huku mie nikinusurika nikachumpia ndani na kujifunika na meza la chuma ambayo ilikuwa inanikinga na risasi zote zilizokuwa zimetoka nje. Kila nikifikiri kujibu mapigo na shindwa, kwani sikuwa katika nafasi nzuri ya kujibu mashambulizi. Ikabidi nijibane tu na nivumilie, licha ya kwamba hiyo iliongeza hatari kubwa upande wangu. Wakati nazidi kujibana nijinusuru na janga la risasi, kwani dakika kadhaa mbele kioo kilipasuka cha dirisha kikaingiza kiazi cha chuma aina ya graneti. Nilipokiona nilihama vyema haraka sana na kuhama tu, kitu kikapasuka. Puf. Sikudhulika zaidi ya msukumo mdogo niliokuwa nimeupata. Sijakaa sawa, nikaona kingine kinaingia ndani. Nikaona hata bora nife nikijaribu kuyaokoa maisha yangu. Nikachomoka kwa kasi ya mshale kabla hakijatua chini, nikakitaka na kisha nikawarudishia pale pale nje. Hiyo ikachochea mashambulizi yakawa makali zaidi kuzidi, walizidi kuchochea moto kwa kushambulia. Kumbuka nyumba hii ni nyumba ambayo hivyo baada ya bomu kulipuka upande ulianza kushika moto na kusambaa kwa kasi. Hapo niko ndani, nje risasi zinanyesha kama mvua ya moto. Natokaje ndani na nje pana Black Soldiers wengi kweli kweli. Moto ukazidi kushika kasi huku moshi ukizidi kuongezeka, hali ambayo ilizidi kuninyima nafasi ya kupumua. Mle ndani nilipotazama vizuri, ule moto wakao ulijivuta kuelekea kwenye moja kati ya mtungi mkubwa wa gesi ambao ulikuwa huko sebleni hapo hapo. Mtume haraka haraka nikajitoa muhanga, nilukia upande wa nyuma ambako huko hapakuwa na askari wengi wa lile genge la Black Soldiers. Nikatoka kwa kasi na kujirusha, ile natoka tu dirishani kitu kikaita, gesi ikalipuka na kuniongezea msukumo mzito mbali na eneo lile. Nilianguka vibaya mno, nusura nivunje mkono, lakini hiyo sikujali. Nikageuka upesi na kujificha nyuma ya kisiki cha mti ambacho kilikuwa nyuma ya ule mti, wakati huo ile nyumba ikizidi kuungua. Move! Nikasikia sauti ya askari wale wa Black Soldiers wakisogea nilipo. Nilipojikagua risasi imebaki bastola tu, na wale jamaa walikuwa na risasi nzito nzito. Nakabiliana nao vipi? Nikapo nimejibana ikanikosa risasi. Chungulia tena, jamaa wawili wanakuja upande wangu. Hao jamaa walishambulia bila kunipa nafasi. Kila nikitaka kujibu mapigo risasi inapunyua kile kigogo. Nilihisi na kufa. Niliona kabisa sasa sina pa kushika, nikabaki nasikilizia tu hatima yangu. Ukiwa ukimya ukawa umetawala moyoni mwangu, huku nyimbo za mapambio zikisikika masikioni mwangu, lakini ghafla tu nikashtuka kimya, sishambulie, kuna nini?
Nikajiuliza, hiyo ikanipa mwanya wa kuchungulia kuangalia kama wale jamaa wameondoka au wanasuka mpango mwingine. Kumbe muda ambao walikuwa kimya walikuwa wanabadilisha magazini, wanapachika magazini nyingine. Yes, hao hapo. Nikacheza na ile gepo kama Pele. Kwanza nilipata nguvu na kasi ya kufyatua risasi mbili, nikamwangusha chini chali mmoja, naye mwingine akashtuka alipoona kwamba mwenzie kaanguka chini. Akafanya kosa kubwa sana kupepesa macho yake kumwangalia, nami hapo hapo nikamfyatulia risasi kadhaa, nikamwangusha chini. Nikataka kutoka lakini kimbembe hakijaisha, pikipiki mbili zikasikika zikiunguruma kuja upande wangu. Hapo sasa sikuhitaji kuwa komando Yoso, bora nife. Nikaisomea ramani pikipiki moja aina ya Honda ambayo dereva wake ilimlazimu kusimama ndipo ashambulie kwa mkono mmoja. Huyo nikaumana naye sahani moja. Nilifyatua risasi kwa yule mwingine ambaye alikuwa pembeni yake na akaanguka, na kisha nikamtegesha teke zito huyo jamaa mwenye Honda akaanguka chini kabla hajaamka. Nikamalizia kwa bastola, alafu nikaitoa ile Honda nikatia gia ile na bandua tu tairi, risasi zikaanza kunifuata kunyuma kwa kasi kweli kweli. Hakika ilikuwa ni kivumbi na jasho ndani ya ule msitu. Nyuma yangu wale Black Soldiers wakazidi kunifukuzia wakishambulia kama wamechanganyikiwa. Ilikuwa ni wuu wuu tu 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 tu. Aisee, sauti ya pikipiki na gari bwana. Bahati nzuri sikuwa mzembe kwenye swala la kucheza na steering kuendesha katika rough road zile. Nilikimbiza mno ile pikipiki kiasi sehemu nyingine hawakuweza kabisa kufika kutokana na kupita sehemu ngumu zaidi. Niliwacha mbali wamesimama. Tulieni, kule mbele atakutana na mtego wetu wa bomu, mabomu ya ardhini. Hawezi kuishi. Tuzungukieni huku. Wakapita njia nyingine huku mie nikizidi kuchanja mbuga. Ilikuwa ni usiku mnene ndugu msikilizaji. Lakini mpaka kijua cha asubuhi kinaanza kuonekana mie sikuwa nimepumzika kabisa. Nilivuta mafuta mpaka mwisho, lengo ni kuyanusuru maisha yangu. Nilifanikiwa kuacha na nyuma yangu hapakuwa na adui yeyote ule aliyekuwa amenifuata. Nilifunga breki na kushuka, kisha nikajipumzisha kwenye mti walau kuvuta pumzi safi, na huku nikiugulia maumivu kila sehemu ya mwili wangu ulikuwa umetobolewa na vichuma. Nilijipumzisha na kuegamia mti, maumivu makali yakinisumbua. Dakika kadhaa za ukimya zikapita nikiwa mchovu na huku kizunguzungu kikiwa kimenishika. Ghafla tu sijakaa sawa, nikashtukia mdomo wa gobole umeelekezwa kichwani mwangu na huku sauti ya mzungu mmoja ikisema, "Don't move, I will shoot you." Oho, majanga bado hayajaisha. Mwamba katekwa tena, sijui. Hebu tuendelee kuangalia msikilizaji. Hapa bado tumetulia katika sehemu ya pili, naendelea kufuatilia mkasa wa kusisimua. Nilishtuka sana, mapigo ya moyo wangu yalienda mlama. Sijui ni mkosi ama ni kitu gani kimenikuta, lakini ukweli ni kuwa sikufikiri kama naweza kuingia kunako shimo baya kama lile. Hakika sikulikataa jema, ila baya limeniita. Nilichoka sana, nikanyosha mikono yangu juu ishara ya kusalimu amri. Ghafla binivuni nilihisi nikipigwa na kitu kizito kilichonipeleka kupoteza fahamu. Sijui ni saa ngapi tu, lakini ninachokumbuka nilikuja kupata fahamu ni siku nyingine nikiwa katika eneo jingine kabisa. Awali tu macho yangu yalivyokuwa yameanza kufunguka yalitoa ishara kwamba siko porini. Mboni zangu zilizidi kukagua pahala nilipo na niligundua niko ndani ya nyumba. Niko wapi? Hilo ndio swali ambalo lilikuwa limetembea kichwani mara punde tu baada ya kuzinduka katika wafu. Ghafla mungurumo wa gari ukasikika nje ya nyumba ile. Nilitamani nisimame nikachungulie ni nani ajaye na gari, lakini sikuweza kwa sababu nilipojaribu kujiinua tu niligundua miguu na mikono yangu ilikuwa imefungwa kwa cheni. Hapo sasa nilipata wasiwasi mkubwa sana, nikahisi hata hii nyumba si sehemu salama kwangu. Ijapokuwa nilikuwa nimefungwa vile, lakini haiondoi wema huyo mtu aliyenihudumia, kwani mwilini mwangu kulikuwa kumetobolewa na vichuma. Nilikuwa nimepatiwa matibabu kwa kubandikwa dawa za asili. Sasa nikatulia, nikahema kwa nguvu kupunguza presha, moyo ukawa tayari kumgoja mwenyeji aje. Nikajiangusha na kujifanya nimelala. Baba, huyu mtu amekufa. Ningali nimefumba macho yangu, sauti ya mtoto mdogo wa kike ikapenya masikioni mwangu alipozungumza binti huyo lugha ya Kiingereza. Hapana, ni mzima, anahitaji muda wa kupumzika, alijibu mtu huyo. Lakini baba, kwa nini umemleta hapa? Akauliza kwa kile akisikika kujongea kulisogelea, kwa sababu niliona ni mtu aliyejeruhiwa sana na alikuwa amechoka kwa maumivu. Ameshambuliwa na wanyama wakali? Hapana, ni kabla hajamjibu nikajikuta nashindwa kabisa kuhimili kikohozi kilichonibana kwa muda sasa. Nikakohoa na kuzinduka haraka. Nilikuwa nakohoa mfululizo. Yule binti mdogo akatoka upesi na kuniletea maji kwenye kikombe na kunipa maji ambayo hayo yalinipa afueni. Nikatulia. Unaitwa nani? Kwa Kiingereza akauliza yule binti, sikumjibu. Doris Move. Yule mzee ambaye katika kumbukumbu yangu ya mwisho ndiye alikuwa ameninyoshea gobole na mwisho kabisa alinipiga na kitako cha bunduki nikazimia. Nilimkumbuka na sasa hivi alikuwa anakuja mbele yangu akiwa ameinyoshea mbele yangu. Hakuwa na masiala usowe na mkonowe pia ulikuwa sanjari na pool ya kufyatua risasi. Akija kwa mwendo wa kujihami, yani aste aste. Wewe ni nani? Akauliza huku akiwa anamuondoa yule binti ambaye nimemnakili jina lake moja tu, Doris. Pia sikumjibu. Na kuuliza wewe ni kiziwi au unataka nikupige risasi ya kichwa? Unafanya nini kwenye hili pori? Akauliza tena. Mimi macho yangu yalikuwa yako juu ya kile kitoto cha kike ambacho kwa makadirio kilikuwa kina umri usiopungua miaka 15. Nikamjibu, nimetekwa nyara na nimechezeshwa mchezo wa kuwindwa kama mnyama. Kuna kundi la watu wamo humu msituni wananishambulia, wanataka kuniua. Nikamueleza kwa Kiingereza, yule mzee akazidi kukaza gobole lake. Unatokea wapi? Akauliza. Natoka Tanzania. Nimeragaiwa kwamba nakuja kupewa kazi na sikujua kama nakuja kuchezewa mchezo wa kifo. Nikamjibu vile. Nani aliyekuahidi kukupatia kazi? Alihoji. Madam. Zungumza. Madam Clareni. Nilimjibu vile, akaonekanika akirudi nyuma kwa hatua mbili, alionekanika kuchoka. Akatoka upesi upesi na kushusha mapazia ya dirisha, kisha akafunga mlango na kuiweka gobole lake pembeni, na kisha akatoa funguo na kunifungulia zile cheni, kisha akaketi kitandani na kusema, na story kuhusu Madam Clareni, ila nataka kwanza unijibu maswali yangu. We ulimkubaliaje kuja hapa na ni wapi Tanzania? Alihoji. Sema chochote kile kinaweza kusaidia. Tanzania inapatikana katika bara la Afrika. Katika upande wa mashariki inapakana na nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Nilimjibu, nimekupata. Nilimjua rais wenu alipokuwa amekuja katika kuzindua filamu ya Royal Tour. Ni sawa? Anaitwa Rais Samia Suluhu Hassan. Okay, nataka kufahamu kuhusu Clareni. Umemfahamuje na imekuwaje? Na imekuwaje umemkubalia nini kwa Idi? Simfahamu huyo mama. Alikuja kwangu kama msamaria mwema aliyekuwa anahitaji kunisaidia kuhusu swala la mamangu ambaye ni mgonjwa mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe amelazwa akipumulia mpira. Kwa hivyo kutokana na uhaba wa fedha za matibabu, Madam Clareni aliniahidi atanisaidia hizo pesa, lakini kuna kazi atanipatia. Sikujua ni kazi gani, hakuniambia, lakini alichoniambia natakiwa kuja kuifanya nikiwa hapa Marekani. Lakini nilipofika tu siku ya kwanza tu hotelini ikaanza misukosuko mpaka hivi sasa navyokuambia sijapata muda wa kupumzika kabisa. Nilimweleza. Mzee yule mwenye asili ya uzungu akasimama akashika kichwa alafu akasema, damn shit, huyu mama ni muuaji. Alisema, kivipi? Unaweza kunieleza zaidi kumhusu? Nikamuuliza. Miaka kadhaa nyuma nimewahi kucheza huo mchezo. Nikashtuka. Ulishinda? Hapana. Uliua watu? Hiyo ndo sheria ya huu mchezo, usipoua unauliwa, lazima uwe na roho ya kishetani. Sasa mimi sitaki niendelee kucheza huu mchezo, nataka nirudi nyumbani. Unaweza kunisaidia nikawa huru? Sio rahisi kuwa huru, kwani hao watu wana mtandao mkubwa mno, huwezi kuwakwepa. Jiangalie mguuni, alisema akitupa macho haraka. Aligundua kuna bangili ambalo alikuwa amefungiwa nalo. Ni nini? Aliuliza. Hiyo ni GPS system ambayo inaweza kukunasa popote pale uwapo. Wana uwezo wa kutambua sehemu yote ulipo. Usiogope kwa sasa hivi nimeizuia nilipoona tu haiwezi kufanya kazi. Usiogope kwa sasa hivi nimeizuia nilipoiona tu haiwezi kufanya kazi kwa muda mchache, kisha itashtuka na kuanza tena. Hapo nikapata jibu kwa nini wale jamaa kule walikuwa wanafanikiwa kunifikia kila sehemu nilipokuwa najificha. Sikujua kama nilikuwa natembea na kifaa kinachowapa mawasiliano na kinabaini hatua zangu. Sasa natokaje mzee wangu, nami sina ndugu, sina pa kwenda. Marekani mgeni, nimepokonywa kila kitu changu. Asi rahisi na kuwa hapa sio salama kabisa, kwa sababu hicho kifaa kitawaka muda wote ule. Ila usijali, ninayo njia inaweza kusaidia, alisema. Nilishukuru, niliamini kwamba mzee huyu atanisaidia. Akatoka nje mpaka pembezoni mwa mti akawa anazungumza kwa njia ya simu, maneno ambayo sikuyasikia vizuri, kisha baada ya muda mfupi akarejea ndani. Msaada utafika hapa ndani ya nusu saa kwa sasa, unachotakiwa kufanya ni kusubiri tu msaada, alinieleza yule mzee kiundani. Nilihisi kwamba nimepata faraja. Sitaishi kama masaa kadhaa yaliyopita. Japo ni muda mfupi tu nimemwona, lakini sikuwa na budi kumpa imani yangu yote. Tulitulia tukipiga stori mbili tatu, akinielezea juu ya maswaibu yaliyomkuta hata kuamua kujichimbia porini. Hata hivyo, waga sipendi sana kuzungumza mabaya yangu yaliyopita. Waga napenda kuangalia zaidi mbele yangu kuliko nyuma yangu. By the way, naitwa Boson, unaitwa nani wewe? Aliniuliza. Naitwa BRAVAN. Nice name. Unatumia chai au kahawa? Akahoji kwa kisimama. Chochote, nilimjibu nikisimama na kusema. Kahawa itapendeza zaidi, alisema, kisha akawa ameliweka gobole lake begani na kuchukua jukumu la kwenda kuandaa chai. Hakuchukua hatua nyingi kutembea, ghafla miungurumo isiyokuwa ya kawaida ikaanza kusikika. Tukachukua sekunde 2-3 za kufikiria nini. Tukachukua sekunde 3 za kufikiria ni nini mpaka hapo masikio yetu yalivyokuwa yamewasilisha tukio zima. Nje ya nyumba hiyo niliyokuwa nimepata hifadhi, sauti za pikipiki na magari yalifunga breki na kuizunguka nyumba hiyo. Upesi yule mzee akamwomba Doris aende chemba akajificha, alafu yeye akashikilia gobole vyema na kwenda kuchungulia dirishani kuangalia huo ugeni usiokuwa rasmi ni upi. Alipofunua dirisha aligundua ni ugeni hatari mno. Haraka karejea na kusema, wamefika, unapaswa kujificha. Mfuate Doris sasa hivi. Alinisukumiza mpaka kwenye chemba moja ambayo haikuwa mbali na sebule ile. Ilikuwa ni chemba ya chini iliyotengenezwa na mbao. Nikabaki nimejificha na Doris tukichungulia tu kwa juu, huku yeye akifunika funika zile cheni na vidhibiti vyote ambavyo vingeonyesha kwamba palikuwa na mtu. Yote hayo akiyafanya sie pale chini tulikuwa tunamshuhudia tu. Muda sio mrefu mlango ulifunguliwa, mmoja kati ya kiongozi wa Black Soldiers ambaye huyo maski yake ilikuwa na sura ya mnyama sungura akaingia akiwa na watu wanne. Wakakagua kile chumba kisha wakarudi na kumzingira mzee yule Mr. Bosom. Umeshtuka kutuona hapa? Alihoji huku macho yake yakitangatanga huku na kule ndani ya kile chumba. Lakini sio adabu kuingia kwenye nyumba ya mtu pasipo kukaribishwa. Kwenye msitu hamna nyumba ya mtu, nyumba zote ni zetu. Kama nyumba zote ni zetu, hatuna haja ya kupiga hodi, alijibu, na huku akiwa anatembea akafika mpaka usawa pale kwenye kile kijimlango cha kufunua ambacho tumejificha kwa chini yake, akasimama hapo. Yuko wapi? Akahoji. Nani? Bila shaka unajua nani, hebu tueleze yuko wapi, alihoji. Nafikiri umekosea nyumba au umekosea mtu wa kumuuliza hayo maswali. Bila shaka hujasahau kwamba mchezo wetu hauoneshi huruma, hiyo ndo kanuni yetu. Nafahamu unajua fika nini kitatokea. Mimi ni mwindaji, sijawahi kabisa kukosea shabaha hata siku moja. Nadhani unakumbuka hii kauli niliwahi kuitumia na au umesahau Mr. Boson? Akahoji. Sina hakika kama ninaogopa vitisho vyako. Wakati wakiwa wanapishana kwa kauli, punde kwa mbali vikasikika vingola vya gari la polisi vikiwa vinajongea, na muda huo huo ndipo akaingia kijana mmoja na kumpa taarifa kwamba huko nje kuna askari wengi sana wanakuja. Okay, well, tutaonana mbinguni siku tukikutana, alisema vile, kisha wakatoka na kuwasha magari yao na kisha wakaondoka. Ili wanatoka tu na kuishilia, ndipo gari kadhaa za askari zikafika pale. Nilishusha pumzi nikamshukuru Mungu kwa kuliondoa hilo genge baya la wahalifu, tukabaki pale chini. Mr. Bosom baada ya wale jamaa kuondoka akatoka na kuongea na mmoja askari kumpa maelekezo ambayo sikuyaelewa, na baada ya dakika kadhaa akaingia ndani akatufungulia ule mlango kisha akaniambia, sasa ni salama, naamini jeshi letu litakusaidia kukurudisha nyumbani kwenu salama. Cha kuzingatia jambo moja, ukweli wako fichua kila kitu anachokifanya Madam Clarence. Alinipa maelekezo mafupi Mr. Bosom na kisha nikatoka nje na mwanae akitoka. Alinikabidhi mikononi mwa askari huku akiniondoa shaka nisiwe na wasiwasi kabisa, japo ni wazi imani yangu dhidi ya askari wale ilikuwa ni ndogo mno. Ukizingatia sikuwa na kielelezo chochote kile cha kunifanya waniamini. Ilinipa wasiwasi, lakini ningefanyaje wakati ile ndio ilikuwa njia pekee ambayo ingelinda maisha yangu. Potelea mbali, nikapiga moyo konde na kusukuma hatua kwa wale askari. Nilitembea sijiamini kabisa kwa hatua chache, nikamgeukia tena Mr. Bosom akanitikisia kichwa tena kuonyesha kwamba nisiwe na hofu yoyote ile, ni salama. Ghafla sijakaa sawa, nikafungwa pingu mikono yote miwili, na muda huo wakati yakiwa yanafanyika hayo ndipo ile GPS ikawa imekuwa activated kwa kuwasha kitaa cha kijani kama tufani. Amini usiamini, ni sekunde chache tu historia ikageuka. Kile kitu cha rangi nyekundu kikaanza kucheza kuashiria GPS imerudi hewani. Aisee, haikuchukua muda mrefu, ghafla tu ikasikika sauti ya nyenze ambayo hutoka kwenye bomu aina ya RPG. Nilipoisikia niligeuka kuangalia inatokea wapi. La haula, bomu hilo! Mlipuko mkubwa ukazuka mara baada ya bomu kurushwa, bomu zito la RPG ambalo hilo lilipua ile gari ambayo nilikuwa nakaribia kuingizwa. Nilirushwa kama sio kutupwa mbali kwa kurudi nyuma, na hapo hapo kundi la Black Soldiers likajitokeza. Halikuwa mbali na sehemu ile, pengine wakati yote hayo yakiwa yanatokea waliyashuhudia.
Mtego! Kikosi cha maaskari sasa kikaanza kujipanga kwa ajili ya kujibu mashambulizi ya maadui ambao walinihitaji mimi zaidi. Bana, BRAVAN na majanga yake, huu mchezo ni lazima mtu afe, kama Jaffa lazima awamalize wote. Unadhani BRAVAN atafanikiwa kushinda dhidi ya kifo? Alo, huu ni moto mwingine 2025 haina mbabe. Hii ni 2025. Msikilizaji, hapo tunaweka nukta katika sehemu ya pili. Mambo yananoga, mambo ni matamu. Baki hapa hapa Simulizi Mix, uwe nami mpaka mwisho wa simulizi tamu kweli kweli. Mchezo wa kifo, mtu lazima afe au watu wafe. Hakuna mtu kubaki mzima hapa, wabaki wote wazima. Ndani ya SMX hapo au WhatsApp 0677062012, fika pale, hitaji sehemu zinazoendelea, basi utaweza kupatiwa kwa utaratibu maalum. Mimi Director Oweni, mtunzi ni Sadala Simulizi Mix ndo andaaji. Tukutane kwenye sehemu ya tatu. Burudani ndo kwanza inanoga. Usidanganywe kwamba tumemaliza, hapana. Vita ni vita mula. Hii vita ndo kwanza mbichi na ndo kwanza inaanza. Tukutane sehemu ya tatu. Bye bye.